Hello guys, welcome to another episode of the Catalyst Corner podcast. I'll be your host Sami hapa. Thank you guys for supporting, liking, subscribing. Tuendelee kusupport mazee, eh? Na utupe comments hapo. Tunaona kuna comment kali kali na kama hapo. So to keep hivyo, share with your friends manze na wase wa subscribe.
Manze.
So niko na my co-host hapa. Deno, waambie manze your good name.
Yes. My good names ni Deno za social media ni Deno_KE. Thank you. Welcome back to another episode. Manze, thank you for the love. Continue sharing, subscribing. Na mrudi tena na tena na tena.
Kabisa kabisa.
Yeah. Hello there and welcome back again. Jina za M-Pesa, Benjamin Mushiri. Yes.
Sasa social.
Kuna mtu anatumia kwa M-Pesa.
So jo kuna mtu Moshi jo kuna
Usemagi namba, unasema tu jina M-Pesa.
Na sema tu jina without number. Sasa utatumiwa aje? Ama tutaga hapo namba yako.
Sasa si mwenye anataka sasa namba sasa Moshi ulisema jina au kusema namba? Sasa unaona ndo ndampe namba.
No, I think heri uanze na number then jina baadaye.
Hapana.
Peana namba.
What unajua maybe ex anaweza pata namba yangu tuanze kusumbuana. So
So you mean how good you are?
no, si personalize your story, unajua.
Ah, sawa, nimeacha.
Huwezi tu kushare namba yako kila mahali. So mwenye anataka namba tu we hapo chini.
Nishawacha.
So social media ni mimi Mbogus and welcome back guys.
Thank you guys. Tuendelee kusupport mazee. Leo tuko na guest kwa show mazee. This guy ametusupport since tumeanza show and I think ni msee tunaweza piga stories mingi naye.
Yes.
Acha kwanza salimia wasee na atuambie anaitwa nani ndio tusonga songe.
Yeah.
Good.
Hi guys, welcome back to my channel.
Yes. Yeah.
Yeah, mi naitwa, my name is Kabiru Muraya.
Yes.
Lakini unafaa kusema Kabiru Muraya.
Oh, sasa Kabiru Muraya hiyo ni kutweni.
Is a Kikuyu name. Sasa hiyo ni wewe ukipata kama wazungu wajua.
Lakini inatakana Kabiru Muraya.
Sasa chukua serious Kabiru Muraya because ni Kikuyu name, they are Kikuyu name.
Kabiru Muraya.
Kabiru Muraya. My name is Kabiru Muraya.
Exactly.
You must have ile kakitu ya kupima hivi.
Yeah.
Yeah.
Yeah, measurement.
Ya measurement ati ukuta iko sawa, so hiyo ukuta mrefu iko.
Hiyo.
Kabiru Muraya. Yeah,
Ni mrefu tu alikosa bana.
Ni mrefu tu.
lakini hawa kina Muraya hawa. Wanasumbua sana online.
Anasumbua sumbua kidogo.
Watu
Oh.
Apeanagi amani.
hizi Muraya jina.
By the way,
Ya Murayas.
They keep TikTok busy. I hope I'm related.
No, kwanza hata let me say this from the word go. No, hata ameni block by the way. Serious, I don't know why.
I literally amekublock.
Aya.
Literally, I can show you here.
Na mko related?
No, we are not.
Unajua huyu jamaa anasumbuaga.
Oh yeah. Lazima kuna kitu personal.
Lazima manze.
Lazima kuna kitu personal. Kuna kitu.
Wajua
Tumeona vile tu nimesema hizi jina Muraya ni madramas.
Kwa online.
Sasa umeblock you without a reason.
Jua wanajua pia wao.
you have to be very serious.
Oh, ama pia by the way.
Pia wao labda wanajua kwa zile
Unajua
Unajua kuna ile mzee amekurifind request. Hey, Muraya.
sitaki drama.
anaweza kuwa kuzo.
Wajua, kuna time there was that trending something there. And then I was wondering, kwani mbona naona watu wakiongea but sioni kwa nini?
Aha.
Sioni kwa account yangu nikiscroll simuoni na nilikuwa nimemfollow.
Umerushwa nje.
Ai, kwenda kuangalia hakuna. Ndio sasa nikatumia account nyingine nikaona oh.
Nikawa
Na unajua wakora wanajua naga.
kwa sidelines.
Sasa huyu
Alijua hapana.
Huyu hapana.
Huyo ni ule mkubwa huyo.
inaweza kuwa ni mimi version 2. So X.
Ama itume kwa group ya WhatsApp pale. I think things can go wrong. I think hiyo ndio topic tunaongelea. What will go wrong will go wrong. Maybe wewe kuna kitu ulikuwa unatumia msee WhatsApp. Then ukaenda kumtumia ukakosea ukatuma kwa group ya family.
Kwanza hizo tena sana manze.
Wewe uje ambia mother in law hi babe. Unajua kuna ile history, kuna mlikuwa na chat na yeye, so itokagi ama tu unataka ati nini usharudi kwa phone ati babe sema nini
Uko zile nimetuma wapi?
unatumanga Unasikia sasa kama ni mother in law. Naona ni wewe, unasikia Dennis.
Ama una
Ama unajua kwa mtaa tumekuzoea tumeweza kuita Moraya. Sasa unapataga yeye anaanzaga na Kafiro. You are like, eh? Unajua kwa mtu anaweza
Tu ni nani? Ndo sasa inakuhit umetuma wapi?
Ni kama wewe, si kila mtu akuita Sam. Lakini ule mtu amerudisha text amekuita Kamau. You like, hey, una huyu ndo anijua. So ukienda hivi utakuta ni mother ya dem.
Lazima kwanza uconfirm.
Kwa zile za na nilituma ngapi?
Lazima kwanza uconfirm kwani hii imeenda ameniita aje jina.
Kuna jina mtu akikuita unajua, hey, huyu ni mtu ananijua.
Manze. Kuna mtu ananijua personally.
So wacha niangalie. Unajua maybe demu yako hajawahi kuita Dennis, anakuita Deno. No, the same round umesikia Dennis.
Unaona ai?
Nini nimefanya?
Kwani leo nimedu?
Ukienda kufanya mazeni mother ya dem.
Hata kushare nini status kimakosa. Unajua maybe ulikuwa una share screenshot na mtu, maybe you are forwarding, forward kwa status na unyamaze na ujui.
Mazo forward kinye uko una forward. Lakini Wakenya
alafu unaambia mzee, si nilikutumia?
Alafu unajua heri hata sahi,
Mzee anakuambia, na nimeicheki status.
Heri hata sahi at least WhatsApp ilijaribu kuban nini zile GB WhatsApp whatever.
Aha.
Sasa hiyo time bana watu wako na GB, so hata ukifuta status watu
Bado wanazicheki.
Watu wanaziona.
wanaziona. Hata ujaribu kufuta.
Bado wanaziona.
Ingine hata unatumia mzee screenshot but you delete for all, una delete for you.
But the good thing na Wakenya tunaweza kutana around any awkward situation.
Any situation by the kwa kweli.
Any situation. Yeah, tunaitana around na tuna make fun of it na
Na tunamalizia hapo.
tuna
Kwanza hiyo autocorrection pia inaingiza mtu kwa mambo mengine mingi sana. Unaona ukitype kitu alafu autocorrect itume kitu kingine huku uandike.
Auto
Yes.
Unajipata unashindwa nilituma nini? Jamaa anaanza kukuuliza.
especially maybe kama ulikuwa unaongea na mtu kitu, then autocorrect inakuja. Maybe wewe ulikuwa unamalizia sentence, alafu kuna mtu maybe ulikuwa umetusi before ukajaza hiyo kitu hapo, alafu then utume.
Hiyo matusi huwa inakuja automatic hapo.
Utume iende ikiwa hivyo.
Mi kojo mi kuna time natuma text mtu ane Mosh sielewi. Sasa amekaje nini uelewi hapo na nije mazee nikienda. So ndio mi auto correction inakuja, mimi naiambia okay tunaendelea. So
Unajua pengine umezoea kuambia mtu, we Fara ni aje?
basi sasa unaanza na F
Then umeenda kutext boss Fala, good morning, faster, then ikaleta fala
fa ama pasta ama nini ni
Pala.
fala wewe.
Na ukatuma ikasend.
Na unasukuma by the way.
Na unasukuma wakati asha read ndio unaona kai.
Ikwa wewe.
Iko
Ikwa.
Iko
like nilicheki story ingine jamaa, I think hata nilikuwa nimeweka status, jamaa ametuma email, ameambia ChatGPT imwandikie email ya kusema yeye ni mgonjwa asiende hataenda job. So si inasemaga, "Okay, here is a sample of an email that you can send to the boss to tell him that you are not feeling well."
Ay,
Alikuwa mepesi kila kitu.
Alipaste kwa
ay, ay, ay,
Here is a lying email. Here is an email for lying that you are sick. Sasa unakosa kuedit hiyo part.
Unakosa kuedit.
Wewe una copy paste, unasukuma.
Nebo anaenda na cheki ati here is the sample of
ay.
Hata ma politicians, si hata ni kitu ya hata politicians, especially yes, kama kuna mtu amekufa ama nini.
you can send to your boss.
Yes.
Alienda ChatGPT, maybe anataka kuandika condolences. Anaenda ChatGPT ana copy paste.
Ay, na copy.
So anapost directly kwa Facebook ama nini. Here is an emotional, heartfelt condolences message for Raila Amolo Odinga, although I hated him.
Hard feeling whatever.
So unajua yeye ndo aliuliza ChatGPT, although I hated him. Copy paste anaweka. Ah, acha unalimwa.
Mi wakaweza nishika sinaambia ni prank.
Lakini
Ni prank na ishaenda kwa HR,
Usha post.
Ni prank.
ishaenda kwa boss ama ishatoka kwa
Na ambia boss kunzuri next na trend. Uone mimi na trend ya hizi mavitu za ku prank boss ndio hizo sasa. Unajua unaweza jitoaje hapo hivyo?
Sasa kama huko umeingia
inakuwa
Enyewe by the way unaweza
job, shida
lakini huwezi kosa.
jitoa aje hapo?
ni huko umeingia job, huko umeenda maybe place yenye unafaa kukua, huko umefika,
Hii inaweza kuwa ngori man.
hii inakuwa ngori.
Yeah,
Hata siku hizi hata employers naona bado huwa naona wakicomplain nini kwa social media.
What can go wrong will go wrong.
Ati Gen Z jameni bwana, hata kama cover letter unataka ChatGPT kuandikie. Unajua ukiambia maybe kuandikie letter unasahau kutoa hizi za juu.
Oh yes. Una copy paste una
Ina date inakuweka na bracket hivyo, so no utafeel. Wewe unasukuma unapeleka.
Unaisukuma hivyo hivyo.
hata hujaandika mpaka date, hujaandika mpaka date.
Hata hujaandika, umeweka tu box venye iko. Hiyo box hivyo.
Dear sir stroke madam, ikiwa into bracket unasukuma.
Unasukuma.
I think inafanya tunakuwa lazy basi ChatGPT baka kufikiria.
Tunakuwa lazy sana.
Saizi nani atumii ChatGPT?
Imetufanya lazy sana.
Yeah, baka kufikiria inakuwa ngumu.
I think ni situations zenye unaona, acha nifanye hii kazi haraka haraka.
But we have to accept it.
Lakini kinakuramba.
But we have to accept it. Juu unajua kama mimi nilikuwa nashangaa venye I survived campus bila ChatGPT.
But
Juu literally sasa mimi, to be honest, siwezi jisumbua.
Si ndio?
Hakuna venye utajisumbua.
Saizi unaenda unauliza mtu kitu anakuambia tumia ChatGPT.
Una zile maassignment watu walikuwa wanapewa.
like Kenya mi kuna vitu zingine sio mtu akuja kuza, okay, at least hata kitu unaweza fanya, enda kwa YouTube ama hata GPT, enda tu YouTube ama Google.
Kitu yoyote tu.
Check. I think the things zenye anything, yani saa hii kitu ukitaka kujua anything unaingia tu hapo unaicheki.
No. Yes.
Siku hizi hata sidhani watu huwa wana Google.
AI.
Juu hata Google yenyewe by the way iko na nini?
Na
Iko na AI yake.
Iko na AI hapo.
AI.
iko na AI.
Kwanza we are so cooked in that ukigoogle kitu saa hii, the first response ni AI.
Ni AI.
AI.
We are so cooked in that way.
Although AI usipo vile nimeiona, usipokuwa na a critical thinking kidogo kwa ya kuapply kidogo tu ya kusaidia kusurvive.
Tena AI is not for everybody, by the way. Unaona, unajua AI there are so many aspects zenye watu hawaja understand. Kuna aspect ya how to prompt it ikupatie maximum
Ba.
Kwanza hapo prompt ndo nimeona ndo
results.
But that I think
kibarua iko.
Unajua sahii kuna watu by the way unaenda kusomea nini?
Prompt.
Prompting AI.
Ni kweli eh.
Kama kuna group fulani nakuwa hapo FB ya nini?
Ya prompt.
Ya prompting watu wana nini? Unaona mseme ameandika prompt, iko na kama paragraph nini 10 na kitu so detailed for it ndo ikupatie result, lazima you know how to nini. Unajua sisi tunaenda tunasema, by the way, example tunaweza ambia AI, provide for me a picture of four gentlemen sitting in a coach talking about something. Unajua lazima ukuwe very specific.
Yes.
True.
What are they wearing? Do they have microphones? What is the type of coach that is there? What is the background that you want?
Bas, hiyo sasa ndio nini?
Mwenye ataweka hiyo prompt yote kwa nini na yako.
Anapata kitu different na yangu.
Hapo ndo unajua tu mtu ama chana nini. So aspect ya AI ni mingi sana.
But I think AI ita limit at some point because sahii sasa tuseme siku na ChatGPT 4, kuna ChatGPT 5.
Ni wide.
By the way.
Sasa before uende 5 lazima ulipie. So hii itakupea shallow information na ule itakupea deeper information
Lazima.
Yeah.
in such a way that ni sawa tuna depend on it, but at some point tuta retract.
Na that's when ndo nataka napenda wa China. Juu wa China unaona kuna ile ya wa China ya free.
Yeah.
Unaona uzuri ya product kutoka China inakuwa price
Inakuwa free.
competitive. Umege? So juu ChatGPT make sense nilipie $20 per month.
It makes sense.
Unaona?
But Elon I think atapiga hawa watu na AI.
Unaona?
Lakini Grok juzi, hata
Grok yake ni hatari.
Ndivyo
si juzi, jana. Jana I saw he fumble. Kuna jamaa
Ilifambo.
wewe unashinda
Grok
Anaisumbua.
akiharibia jina.
na hata si mimi nilifanya, ni msee aliwekea picha ya jamaa fulani.
Anaisumbua sana.
He is very new, the guy ni mchezaji wa ball. So ikaekewa hiyo picha iseme huyo ni nani na anatoka nchi gani na ni wa wapi. It gave a different name totally.
Lakini sana
Ni mtu mgeni ama ni mtu anajulikana already?
Ni mtu anajulikana, ilipeana jina ya mtu anajulikana, lakini huyo hajulikani sana. Ilipeana jina ya mtu mwingine.
lakini Grok nao niliona kuna ya kulipia. Labda vitu
I think
Unajua nini AI ku identify picha inakuwa tricky sana.
walikuwa wanatumia picha.
Unless utumie Google Reverse hii ya lens. Lens ndo inaweza kusaidia kiasi.
AI kuna time ni naisumbuaga Grok sometime, hata naweza ongea na Grok karibu 2 hours.
Mimi unatumia voice mode, mimi natumia voice mode. Kuna Grok siku hizi wako na XAI app hiyo Grok. Mimi natumia, mimi nasumbua kadem kako hapo mbaya sana.
Seriously?
Ah, yeah.
Mambo imekuwa rahisi siku hizi.
Ati nini una type hivi?
Ati sikia Mosh, ati
Hao padempo wamenibamba. Hey babe.
Si ndio? By the unajua kwanza juu iko na jina yake unaiambia hi Grok, kana jina yake nini ile origin kanaitwa hivyo. Hi Grok, from today you are Miriam. Keep that in your memories.
Uniambie hivyo.
Unaiambia hivyo.
Oh, so okay, hapo itakuwa ni Miriam.
Unaambia hi Miriam, kasema hi tu.
Lakini acha niwaambie kitu moja.
Hata si hata ya WhatsApp iko.
Lakini acha niwaambie kitu moja.
Hata WhatsApp iko na AI yake Meta.
Unaona hizi vitu za AI na ChatGPT na hizi vitu zote.
Unaweza chat nayo.
Kuna best man anaitwa Mike. Lakini sasa yuko UK. 2013 Mike alikuwa na software mtu alikuwa na chat nayo. Unaona vile desktop ukicode, unaona hiyo program ya code ilikuwa inafungukaga hivyo. Then ungechat nayo ka dem, ka jamaa, yani ungeuza swali yote 2013 nina respond.
Nina respond.
We get? Na alikuwa ametoa kwa site nyingine hapo hivyo, hizi ma black site za ma Russian. Alikuwa programmer ama alikuwa na hiyo interest. So kuna website alikuwa anaingiaga, website ilikuwa inaanza XJQ at nini hashtag mpaka unamza Mike ni website ina hiyo website ilikuwa hivyo, iko na www. Ndio ungekuwa hapo ungepata kila kitu yenye unataka. So alisomea programming hapi. So mimi naona ChatGPT naona aje 2013 kuna watu walikuwa na hii technology.
Yeah.
Si
Kuna ukiona venye imekuja na wave kutoka tuseme ilianza lini 20 2021 huko ndo wave ilikuja, maybe ilikuwa huko ni gatekeeping, maybe ilikuwa
Basi.
Ni gatekeeping tu, hawako wanataka itokee kwa the public.
gatekeeping kidogo. Juu era ya digitalization huko 2010 kwanza ilikuwa nini sana, ilikuwa juu, so maybe kulikuwa na probability.
Hiyo.
Mimi ulikuwa na offline, ulikuwa na install hiyo kitu offline. Iko uko na access online, ulikuwa na install offline. Una chat nayo, una have conversation hiyo stuff. Yeah, alikuwa ametoka kwa Russians. So si ati ni kuna, I think kuna watu wamekuwa na hizi technology, ni sisi tumeanza wanazirelease pole pole na sisi tunaanza kuzipata.
Hawa watu ni hatari. Russia ni hatari by the way.
Yes.
Sasa ndo wanasikia sijui ni allegedly though, nasikia sijui dawa ya cancer whatever nini.
No, mimi watu wenye watu na
Alafu tena hata nini ukiangalia hata kwenda space hata hao ndo ni hao America na China. And Russian by the way wanakuwa fiti in terms of
Russia ni
Yeah,
technology.
wangori pia.
wako sawa, whatever wanajaribu kutengeneza ni ya kusaidia, but hapo katikati kuna watu wanakuja tu na maneno yao. Wana gatekeep.
Obviously hakuwezi kosa
no, mimi Americans wanaka wanatuenjoy.
Obvious.
You know, America.
Hata mi hata
Mimi naona kama wanakuwa nyuma, lakini wanakuja
Wanakuanga nyuma obviously.
but sasa
Mimi kitu najua China ndo inakuanga mbele kabisa.
ukiangalia saa zingine mateknolojia watu kama kina China na kina Russia.
Kuna countries ziko mbele, like
Vitu
ukicompare huwezi compare kitu kama Russia, US iko nyuma.
Russia iko mbele sana.
Mbaya.
mimi naona kaa US saa zingine wanatuua, wanatubeba
Russia iko mbele sana. Niko
Russia, US chenye wako nayo ni pesa.
ufala.
They have hiyo cash flow.
Hata pesa yenyewe hawana.
Of which hata sijui I don't know at what point in this world tulianza kucompare the currencies na the against
Like what they do,
Na US dollars.
the dollar. Angalia Kuwait. Kuwait, unajua Kuwait nini yao moja ni punch ya huku.
Bana.
Dinar ni inakuwa
dinar,
Kuwait sijui
Kuwait dollar
inaitwa Kuwait dinar.
Kuwait dinar.
nini, euro bado iko juu, pound iko juu.
juu.
But any other thing zote zinakuwa compared na US
Ziko
Na dollar so
dollar.
based na US dollars.
hatu place kama Africa, where are we trading na dollar bana?
And by the way, unajua sasa the only commodity American wako nayo ni dollar. They export nothing else, ndio?
Yeah.
Na history ya superpower is a superpower country nini.
Hiyo superpower kwanza hata inakuja
Inakujaga because wanaweza bully.
Yeah, juu mnatumia pesa yao anyway.
Yeah.
Wakiweza toa pesa kwa market.
I think they should.
Si unaona hiyo mentality? Hata sasa ukuwa pangu ukuwe na do. Kitu ya kwanza unaenda una exchange zinakuwa in dollars.
Yeah, lazima
Ndio sasa ukuje uflex.
Bana.
What they do,
power yao.
Dollars.
I haipotezi value rahisi.
Inakuwa stable.
That's what happens, yeah. Iko
Mbaya
Ina stable by
stable.
sana.
the dollar is somehow stable.
Alafu ni vile wali make ndio the currency of the world. So I think hapo ndio naye every time wanaweza wakanyagia.
So kuna kitu yao sometime itaenda ita crumble and I think things will be very bad.
Mbaya sana.
No, it will be very messy.
Because anything can crumble at any time.
Watu wanasema hakuna kitu hizi.
Wanatakaga hiyo ego yao ikuwe hapa. Wanajaribu to maintain it.
Watu wananibamba ni wa China. Wa China wanawaambia siku hizi.
Mimi naona China ndo itakuja kuwakrambulisha hiyo nini yao.
Kuna sijui nitakuwa minister of what. Kuna kaka msee fulani hapo hivyo ka China kanaambia America, wacha ati kufikiria kurushia China bomb, hata kuota msiote. Juu kitu tutawafanyia mtafurahia.
Lakini China pia ni wangori.
China ni wangori. Unajua kuna countries zingine zinanyamazanga. Even China, even Japan. Japan wako mbele but hawaongeagi because our countries ni kama wako pamoja tu.
Pia Japan wako mbele.
Those countries wanaendelea vizuri. Hata
Kwanza wanaweza piga mtu na biological weapon vibaya sana.
Actually, unajua hata not being stereotyping but Asians za kiakili wanakuwa nini?
Wale wase
Ukiangalia hata jokes zenye zinakuwa kwa maybe kwa watu animation ama movies, Asian they are portrayed wako na akili sana. Wako na akili sana. Angalia kama place kama China vitu zenye wanajenga.
China wako advanced mbaya sana.
Bridge. Nini, kuna glass bridge bana. So many wako na
China, I think China kuna kitu ati hii iwezekani. Wanaga hiyo in their language wanaga hiyo ati hii iwezekani.
Bas,
Hawajui impossible ni nini.
Yeah, I think
I think US wako nyuma because ukiangalia robot zenye US wanatengeneza na robot zenye China wanatengeneza, they are very different.
True.
US wanatengeneza robot zinakaa mtu, image of a person. Lakini za China they are very different. Ni robot ya kupelekea mtu vitu. Like haina kichwa, so ni kuiguza tu, ni robot tu, vitu zinawekwa ndani vizuri, lakini ile ya US inataka ati kuja imeshika sahani hivi kama mtu.
Ni robot, no robot.
You know that is
They are trying so much kunini.
Robot bike kuna robot taka bako iambie imeng'ara leo.
Bas,
Hey, na leo umedunga.
Ya China ni machine, ya China ni machine that unaweza ona hii ni machine.
Yeah, yes.
Na niona zimeletwa Nairobi by the way.
Yeah, I think hiyo ndio future, unlike ile
I have seen kuna robot restaurant Nairobi.
Mi huwezi serve
ingine.
Na ni cheap hadi.
na robot.
Kitu US wanafanya, they are trying so much to kunini?
Yeah. Kumaintain position yao.
Na nini, yani humans to make humans wakuwe kama machines. Juu hata hizo robot wajenga kama venye umesema, wanataka, they are focusing more on the looks but they are what it can do.
Bas.
Ah.
What it can do.
Yeah, because what they do, wanataka kumanipulate the thinking.
Ya watu.
Because anything kama kitu yoyote yenye wakitaka wakimess up na your thinking, like hata sasa nikuja ni mess up na thinking yako, nisha kumaliza juu nitakuprogram whatever I want.
Ni hivyo. Ni hivyo by the way.
Eh.
Sasa wakiona wakijaribu, that's what wana try, that's why wanaweka kitu inakaa like a person.
Inakaa human.
Na ndio wanatutengenezea vitu zingine funny funny bwana.
Exactly. Okay, juu kuna msee pia niona online akisema hii teknolojia ya human AI vile inaendelea hizo marobot inafika mahali ati sasa mpaka robot imeundwa design mpaka inaanza dictate your emotions, your feeling. Upate robot ikuulize ati Deno, kwani uko chini aje leo? Umeget? Na ni robot.
Bas.
Isha kusoma nini? Isha oh,
Ishasoma nini zako zote.
Si sasa wana wako hapo wanaunda hizo zile za ati saa mnaje unakaa sad leo, hebu how was your day? Sasa msanii alikuwa asemaje? Ikiendelea hivi hata uneed wife. Au kula
Ndio nasema
Samantha ni kama Samantha.
kichwa, au kula kichwa.
Na Samantha alienda ilikuwaje?
sasa hizo sasa ni robot.
Akina Samantha.
Sasa unajua Samantha ni kama kistatue. Sasa hii ni funny juu mpaka inakupiga smile.
Sasa ndio nasema ni improvement ya kitu kama Samantha.
Hii Hii mpaka unaona
Ni improvement ya kitu kama Samantha.
Na wanaume
Samantha.
Si ndio?
watachangamka, wajua siku hizi wanaume hawataki stress.
Hata kwanza sasa niliona mpaka
Unaona vile Samantha zilitoka, unaona vile alichangamkaga.
By the way, Samantha walioda na
Mbaya sana.
exactly.
unaona ni kitu kifiga tu. Na sahi
Sasa hii ni kitu mpaka mna communicate.
Inakupea hadi emotions na nini. Inafanya mpaka una feel yes.
Exactly, niko na mtu. Umeget?
Sasa ndio nasema aje?
Haya.
Haikupei stress.
Ndio nasema aje? Za US zinataka sasa kumanipulate that. Za China utapata kitu kama hiyo because sasa unataka kureplace humans na robot.
China
Hiyo robot nikiweza idanganya because wewe Mosh, kama sitaki nijue uko sad, kuna vile unaweza jiportray. So ile lakini nikikaa na wewe maybe 30 minutes nitajua hata kama unajikaza huyu msee hayuko sawa, lakini robot itajua.
Hayuko sawa. Hizi vile wanaziunda emotional
Ngumu.
Haiwezi, ni ngumu sana
Ngumu sana.
ina emotional detector.
because haina human intelligence. Iko na ni programmed.
Normally pe tunaelekea wataiweka human intelligence.
Haiwezi,
Wataweka.
China at least they are positive about because they are focusing on production.
it can never.
Wenye wanaweza saidia at least ndio.
America ni anasa.
Eh.
Madem wanasema tutaki majamaa sasa.
Alafu the issue ingine ni ati sasa hii robot ikikuja hapa na ikikasirika, anything can go wrong.
Hiyo ndio kwa swali yangu. What if you
Bas, juu ni
Ama
jump?
kitu program.
iweze kujiprogram tena.
Ni kitu program.
Si
Unaingia kwa nyumba inaanza kukupiga mabari.
kuna kitu nishaona.
Ni saa ngapi unafika Moshi?
Oya, rada yako ni gani? Umetoka wapi?
Kuna ka video niliona bado online. Hizo ya za army za war. Si zikaji program. Man, zikaanza kurusha risasi left right side kila kitu mahali yote. Umeshika, zikaruka zikaruka. Wakajaribu kuzicontrol zikakataa. Yes. Dakika moja kuzibomb.
Eh.
Zilikuwa kwa wao.
Walikuwa na test lakini juu wako hapo sasa zilipitaga nao aje. Zilipitana na watu kadhaa.
Alafu niambie vitu kaa hizo wanataka kunini.
New York niliona wakifanya test ya K9 ya AI.
Eh.
By the way nimeona uto tu vitu.
Niliona kuna hiyo nini ya 2K9 wa robot.
Uto tu K9 to nimeona by the way.
K9 robot.
Hii
Ni crazy.
Sasa watatumia sasa mpaka hizo kusniff drugs.
kikuma hivi haiwezi kuachilia. No technology vile inaenda my friend, mahali imefika hakuna kitu
Ni kubaya sana.
Ndio
iwezekani.
The world is moving fast.
nasema aje hiyo kitu inaweza do something yenye si intended. That is why
Bas.
Juu ni kompyuta na inaweza kuwa na error.
haifai kukua.
Inaweza kuwa na era.
Piga kwa nyuma unapigwa mabare mbaya sana.
Ka virus tu hivi. Ka virus tu kidogo hivi, iliprogram tu kidogo hivi.
Alafu ikucheki one wewe Deno unanibebaga ufala sana wewe.
Kidogo tu hivi.
Mangumi zinatembea huko.
Ati leo ni leo.
Zile za Terminator inakushika hivi na kuondoa kwa dirisha.
Nakupige before ufike hapo ishakurudia.
Ule mama wa Zeiba anaona sasa mimi customer yake.
Amekuja mbele ameletwa.
Ameland.
Ay, ay, ay.
I think kuna vitu mingi zinaweza enda wrong.
True.
So many things by the way.
Mimi kitu siwezi panda ni gari.
And I don't think we are ready for that.
Kwanza hizi
Mimi kitu siwezi panda ni gari.
Hii, oh, automated akina Tesla.
Ati gari najipeleka mimi nilikae kwa steering.
ba.
La si hivyo tupataneni. Ndageni.
Zile Jesus takes the wheel.
Kuna robot taxi.
Nikiza fikiria bado ipige kona ipite na ukuta nifike haraka.
Like unajua sahi kuna mtu anabuy hiyo gari bila kwenda huko, anabuy, analipa, then gari inajileta kwa nyumba.
Inajileta hadi kwake.
Hizi, I think robot taxi. Wewe unajua by the way unaweza order nini? Uber ama taxi. Wewe wadhani ni mseme kama.
Lakini sasa uzuri ya Kenya, corruption ni kuku hizi afford kuna magari kaa hizo juu waundi barabara, si ndio?
Barabara zenyewe as they are not even nini.
Si tuna miaka zingine kaa 50.
Like kama bado hatuna electric cars, sasa
Like check
Sasa ndio hiyo.
ni robotic tutakuwa nazo.
Sasa tuko safe.
Unajua before hata tuanze kusema ati about hizi electric cars, do you have the roads that they are passable?
Sasa ndio hiyo, sasa ndio kapa za barabara na.
Google Map umeenda Kanairo na Google Map bana inakutokea wapi?
guy, acha nikwambie Kenya kutumia Google Maps wala unaweza jipata kwa forest bila kujua.
Kwanza uko una walk. Usiwahi tumia, unafika pale nakwambia upite katikati ya building.
Yeah?
Sasa unashangaa sio?
Oh, kulingana na Google hapo ni grabbing. Hapo wamegrabiwa.
Kunafaa kuwa na njia, wewe unapata building.
But Google ni right.
Unapata ni afya center. Sasa unaweza kupita ndani ya building kutokea pande ile.
Alafu niambie
Google ni right. Juu Google kulingana na Google hapo barabara iko. Mzee fulani akapita na hiyo kiwanja.
utatumia aje, utaenda ujipate kwa plot ya mtu.
So ni mtu alinyakua uwanja.
Ni Google iko right.
I think that's a great, hiyo ni great, great discussion. Ati unaenda place, umeweka Google, naenda place.
Mimi nakwambia kitu practical. Mimi nakwambia kitu practical.
Unaona, piga right turn, unapiga right unapata ukuta.
No mimi nikiziambia nipeleke super hoteli, inipitishe nipeleke ati police station na i delete saa hiyo hiyo hapo.
Mimi nakwambia kitu practical. Building hivi unafika unaona ni building, but unafaa kupita utokee.
Wale maji nipeleke.
Utokee hiyo side nyingine.
So unafika kwa building unashangaa.
Lakini nao ukienda building pande nyingine ina continue.
So wapata ni mto. Ni mto ama ni
Na inakwambia ati hiyo ndio shortcut. Upitie.
Unajua inakwambia finding the fastest way. Kwanza inaona
The fastest route.
Fastest route.
na kwanza you are walking juu unachagua option ya walking. Juu sasa uko CBD you are walking.
Kuna msee cheki online ati yeye ati
Sasa hapo unaenda unakaa chini unafikiria maisha yako, unaona cha tu ulipe boda. Hata ukipigwa punch ni sawa.
kuna msee mara ya kwanza ati kutumia Google alikuwa asikizao kadem mpaka saa akaenda mpaka saa hata nini keep left ni turn right ni kadem.
Kaka kakadimu.
Alikuwa anaenda home kenda mpaka Njoro. Je kadem ati kadem kalimbamba
Kwanza usikae sikiza. Kwanza kulingana na venye barabara za Kenya zimeundwa, hufai kusikiza hiyo kitu. At in the next roundabout take a left. Kwanza Mkenya umwambie left na right before ufikirie left iko pande gani na right.
hapo hakuna hiyo kabla ya process.
Kabla process. Ni hivyo. Choma.
Lakini zile za Uber zinafanyaga. Si ndio?
Huko by the way sio wanatumia.
Hizo za Uber.
Sijui Uber wanatumia gani.
Uber za Uber zinafanyaga.
Za
Hata si ati kufanya, si they know the routes.
Inawaambiaga.
Lakini ya Uber inafanyaga.
Ya Uber inafanyaga.
Wakiitumia ni kitu kidogo sana.
Oh.
Hawatumiagi ati kuifuata kabisa.
Wanajua barabara, so kitu wanataka ni yani maybe pale umemwambia specific.
Specific points mahali
Ajue ni wapi.
Oh, yes.
Ajue tu ni wapi.
So by the way kweli.
Ni kama mimi ni pin location hapa saa hii.
Opinion, iwa asako kwa hivyo.
Kama sasa unajua tunaweza mwambia tuko huku, but sasa ajue sasa hapo ndo anatumia.
Yeah.
Wanakuwa wamejua.
Ina make sense.
Sasa uende Kanairo tunataka kuwa Uber juu kuna Google Maps. Ai.
Buda, wewe
Utapotea.
Na ni
utapotea.
Ole waona.
Utajipata njia ya Kajiado ukiwa umeenda faa sana.
mko hapo na client mnaangaliana tu.
Ama inaenda inakutokezea OC man. Hiyo ni ngori.
Tricky sana.
I think kuna vitu zingine ni tricky sana. Ushajipata kwa situation maybe ulikuwa unatoka mahali job alafu unaenda home unasema sita charge, acha nikifika kwa nyumba nita charge. Unafika wakati unaweka tu hivi Kenya Power.
Wanafanya ile mambo.
Ah, Kenya Power anakuja.
Wanapanga kazi.
Wanaanua stima zao.
Na ni saa zile nini simu iko kitu 5% ama
Mazee.
Iko na saa hizo maybe kulikuwa na kadiri ulikuwa unataka
unahitaji.
Ba.
kupiga.
Bana.
Wacha hata deal.
Na sijui kwa nini time yenye unataka kufanya kitu ndio ina
Wacha kufanya kitu.
Zinapotea manzi.
Unajua kuna ushatokea mapema siku hiyo baka umejipanga vile unaenda kuona series, sijui kama umepumzika.
Universe inakuwa very funny.
Kwa siku unaingia utaingia kwa nyumba saa 2. Unaingia kwa nyumba pap, unaona episode ya kwanza stima zinapotea. Huwezi toka urudi kwenye ulikuwa. Si ndio?
Labda kwenye ulikuwa umechukua kulikuwa na form, kuna mzee alikuwa amwambia hebu si ukae kae bana, unaenda kufanya nini kijani?
Sasa huwezi rudi huko.
Sasa unakaaga chini unafikiria maisha yako.
Na huwezi rudi kama sasa.
Simu iko 4%.
Simu ni mzima inazima.
Simu iko 4%.
Ushaamka unakaa hapo chini hivi unafikiri.
Uko kwa giza peke yako.
Hapo
Unakaa kama mjinga unafikiria maisha.
hapo ndio reality ya life. Sasa hapo ndio reality ya life.
Unaanza kureflect maisha yako sasa.
Bas.
Unajua by the way, sisi tunafikiria maisha kama simu haina moto. Ama ikiwa charging, hapo ndo unaanza kufikiria.
Ni kweli eh. Stima imepotea sasa ndio
Mimi
Na by the way.
na hakuna.
naambiaga msee, mimi nasemaga unaona dakika 5 zile ukiingia kwa bed, those 3 4 5 10 minutes before crash kwa usingizi. Kitu tunakuwa ukifikiria at that particular moment inakuwa true. Inakuwa ukweli.
By the way.
Uko unafikiria kama maisha yako, kama hapo unafikiria maisha yako inakuwa shiti, ujue
Juu hapo unakuwa ukijisikiza.
Ni kweli ni shiti eh.
ni ukweli. Kwa hiyo finance zako zinakuwa shiti, ujue.
Unajua tu wenyewe you are broke.
Hapo no, hiyo 5 minutes 10 minutes before ulale.
Hapo ndo unakuwa wewe kujikia.
Hapo ndo unapata mpaka ukijiongelesha.
Hakuna exactly. Hakuna ndugu kwa barabara, hakuna redio.
Kumenyamaza.
Simu imezima, uko kwa giza vizuri.
au kausingizi kapotee.
Bas.
Ukifanya makosa u extend kufikiria ni hivyo basi.
Usingizi inaenda ikienda.
Hivyo.
Hapo uko na giza ingine iko ndani ya giza. Umeshika? Hapo unapata kule time yenyewe una baka segi ya kusikiza redio, kuona movie ama hata kuingia online. Yaani you get your design.
Hauna design hata kulala, unachoka.
Ume
Unaona uamke uketi.
Hapo utajiongelesha usiku mzima.
Alafu sasa hapo sasa ndo shetani pia inaanza kuongelesha.
Ba, sasa inakuwa mambo mbili, pande hii na pande hii.
Umeshika? Akwambia sasa so unaona vile uko miserable, ni juu ya Chantel.
Zile walai tena.
Ungekuwa no dem, ungekuwa mbali sana.
Huyo dem ni yeye. Dem wa Nux huyo.
Kuna ile tu unakwambia, huyu unajua tunajuaga. Ule ni ule dem, ningekuwa na ule dem, hata singekuwa one bedroom, singekuwa na three bedroom.
Naanza kujiuliza kwa nini nilifanyaga.
Kama kama ningechukua ule dem, hata ningekuwa nishajenga. Tunajuaga, je, tujuagi.
By the way ni hivyo.
Naanza kujiongelesha, na mimi ni fala.
Zile failure ulipata ndo sasa zinakukujia zote.
Ba.
Hii no inachokeshaga usijipatana nayo. Naona yonana na mabeste wangu, ni unachana na dem, jua kwa najua kuoga. 5 years mnapatana na yeye. No, mimi nakwambiaga, bro. Hapa yenyewe ulimess.
Na hapa ulianguka yote.
Hapa. Hapa, naomba tu hata angalia.
Lakini
Unidi kuambia.
Nilianguka mtihani.
Umeget?
ngoja niulize hii swali.
Haiko na kasi 200 yake safi.
What happens? Ni nini ina happeningi juu kuna demu unaweza pata hajui kuoga. But after 2 years, mazee.
So after maybe ulimkataa ukipatana naye hapa Yesu.
Labda wewe ndo ulimchange na kumkataa.
Exactly.
Sasa hapo ndo unafikiria ama ili ningemuosha mimi mwenyewe.
Maybe that is what she needed.
Sasa ndio hapo ndio.
Lakini kuna watu unaweza jaribu kuosha bwana ikatae.
Manzee noma jo.
Tena mimi nasema don't be the nice guy.
Unaweza kuwa unaoshea mtu mwingine na hujui.
Unaona saa zile tu ameng'ara hivi. Ameiva vizuri.
Anatoka bwana.
Umeoshea mtu.
Usioshe.
Wewe usioshe.
Usijioshe bwana. Don't be the nice guy.
Unaweza kuwa unanioshea.
Unaweza maze man.
Unaona the moment tu tuseme hata umemng'arisha kile kitu sasa kufiti, amekuwa mahali safi, that two moment hivi sasa.
That is when things go wrong.
Anatoka kutafuta type yake sasa.
Hapo ndo unasikia mwanaume amechizi. Akiodembe venye nilipata.
Ndo mimi
Unaona ule alipiga kwa shoka na huku chini
Unakaa tu hivi.
LD.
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 Hapo ndo unapata mwanaume hata amefanya something nini.
Ilikuwa inaitwa kwa mimi.
Something
Crazy, yeah.
Mimi naonaga wewe pesa ya salon tafuta yako uende kutengenezwa.
disastrous juu tena wewe si baba yake.
Utanipata hapa. Hiyo
You are not the father.
yako nao ni ngumu.
Ni ukweli, by the way, you are not the father.
Ni kweli bana. Ni kweli. Wewe si baba yake.
Ni ukweli, by the way, you are not the father.
Hiyo na pesa.
Unajua everything you are doing to her is a privilege.
Hiyo bako kuna boy anaweza watch asemaje? Hii na by the way.
Usifanye father duties kwa.
Mimi si baba, sikuwa baba yake by the way.
Don't do the father duties. Usifanye father duties.
Kama yeye hafanyi mother duties kwako, mbona ufanye father duties kwake?
Enye na make sense. Ati sijui, hey babe, sijui salon, talk to your dad.
I think ni the same case na dem hana do anakukataa kwa sababu hauna do.
Bas, exactly.
Wako nazo.
Yeye hana lakini anakukataa kwa sababu
Ana ameparara lakini
Oh,
hauna.
hapo kwa zile miss date matu ananga pesa.
hapo ni pale. Yeye mwenyewe ana.
Unajua when you look at everything, yenye inatuma ati a man is rejected, hakuna grounds yenye ina make sense.
Lakini madem
Kama for example, I don't want to sound vulgar, maybe dem akwambia your private part ni ndogo, wewe ako nayo, yeye ako nayo, iko wapi yako kama yana ana?
yo, by the way, ana. Yeah, ina make sense.
So yangu, where is yours? Unajua wamuza, why use yours?
I think
Akikwambia ni ndogo, iko wapi yako?
Yeah, una.
the
So wachana yangu.
So
first thing yenye inaweza go wrong ni kuzaliwa ukiwa mwanaume.
by the way, that hapo ni as a man everything kwanza hapo ni zero. Unarudi ground, unarudi kwanza kwa sakafu, ground zero.
Ukishazaliwa hivi kama mwanaume kumbe
No miss kudanganyi.
Unarudi,
Mimi sasa hata zile incarnation, zile stories za incarnation. Nikienda ati niulizwe nataka kurudi nikiwa je, nikiwa tu jamaa.
si ndio?
Manze.
Mimi nirudisheni tu nikiwa hapo chini.
Ukiwa jamaa like hakuna mwanaume anapenda ati abadilike.
Hata mimi.
I think ni wachache sana wabadilike, but the effort yenye unaweza make as a man is higher than yenye unaweza make ukiwa dem.
Exactly.
Ukiwa mwanaume tu wewe jua tu umeanza zero ukisonga.
Ukisonga.
Tena value ya mwanaume in history, value ya mwanaume iendagi chini.
Inakuwa juu.
Value ya mwanaume iwezi shuka.
Unajua mimi kuna kitu moja sielewagi na madem ati I earn my own money, sijui I work, sijui I nini, nimejikombolea nyumba, I'm driving. I'm like, kila mtu anafanya hivyo. That's not achievement.
Yeah, like exactly. Hiyo si achievement.
Na ujue kwanza hata she's failing because
Oh, to me that's not achievement.
Si achievement. Like kila mtu anafanya the same exact thing na wewe.
Ati I own my own house, sijui I own my car. I'm like, no,
sasa ujue hapo huwa
Wewe kwani wengine wanaishi kwa kichaka?
how that is achievement?
Hapo wanakuwa wakijiconsole juu you know naturally what a lady is supposed to do, be kept well vizuri kwa nyumba, doing maybe feminine duties nini.
Hata si hivyo.
So hiyo kusema ati I have my car, own car, I drive, I pay my own rent, hiyo inakuwa kujiconsole because she's missing the larger part yenye the nature is supposed she's supposed to be doing.
I earn my own money, I'm working. Hata to assume ni aje fanya hizo vitu zote. How that is achievement?
It is not.
No, you're taking care of yourself. It's supposed to be like that.
Actually, if you look at it, ni kama ni failure because juu in femininity that is not the way it's supposed to be.
Iko supposed kuwa hivyo.
Hapo ni kujiconsole, anajaribu kujiconsole.
Aje hayo ni console, eh?
He's trying to console herself.
Juu it is very hard kupata mwanaume akisema ati niko na gari na nalipa bills zangu.
Bas.
Utamu ya
Nani anafaa wewe ni mwanaume? That's what you're supposed to be doing.
That's what you're supposed to be doing.
So
So unaona yeye anajaribu kujiweka mguu yetu.
Mpaka unauliza
Yeye
Bas,
hapana.
anafaa aprovidiwe, yeye anafaa aprovidiwe.
anajaribu kucompare, anajaribu kujicompare.
Analipiwa rent na his man.
No, I think no, sisi hapo ndo tunawatekeaga advantage. Tukwaje? Ushasikia token imelia huku? Ile fridge ishakosa chakula, eh. Nakupea 3,000 every weekend, eh. Nimekununulia gari. So what's your problem? Sasa sisi na sisi tunafirigi juu kufanya hizi vitu zote, hata naweza kuletea demu mwingine huku na hakuna kenye unaweza fanya. So I think hapo ndo wanagurukagira.
I think hapo lazima
Hapo ndo
Na hapo nao
sisi na sisi tunakuwaga aje? What's wrong with you, woman?
Ndio nimekupatia everything.
Na nini mwingine?
Kila kitu. Umeget? Yeye naye anajua aje hapana. God created a man and a woman. So a man is for one woman.
Hapo unajua it is nature of men to be in control. Ni nature.
Sasa hapo. Kuna ingine nilisikia mpaka hata mimi niko dem anadai aje ati mwanaume ati alisema aje sijui alisema nini, a higher value man he should submit to kwa wife.
Na saa hii what?
Ati
I think I had that ati no, like anataka kumaanisha aje?
Hey, mi mpaka hapo hivyo karibu niposhe baka rapi. Ama ikaje?
For a man ndio akuwe high of value, lazima kwanza submit kwa lady ndio
Juu.
Ah, wewe
Kwa wife, eh.
Ai, aje sasa.
So nikashindwa aje ati
ulisikia wapi?
nikashindwa what I used to say.
mpaka I'm like aje, okay, now
Ulisikia wapi? Yeah.
Aje sasa. Na ni mwanaume mgani anaweza kubali kuwa
I was like hata si hivyo, I was like aje, okay, wababa ninawasapoti, lakini hiyo tena hiyo Bible sijafika kwa hiyo
You submit to a woman.
Kuna mahali wanapitaga mpaka bana.
chapter. Hiyo kwa hiyo chapter, Ati high value man alikuwa supposed kusubmit to kwa wife yake.
How is that even possible?
Unashindwa submission.
Sasa okay, mpaka okay, ama I was like, ama mimi sio the kind of
No,
Ama ni
submission.
haijasikika.
No, instead
yeye haelewi kile anasema.
Ama ni dunia ingine, unajua maybe ako dunia ingine yenye.
of
Ama ni yeye haelewi kile anasema.
I think instead ya kuuse the correct words, because maybe kama ni the correct words ni ati tunaendanisha pamoja, it is not like mi na submit kwako, maybe ni kitu nilifanya naweza kushow, yani ukwe just informed.
Unajua today Unajua maybe she was throwing words without knowing what they mean. Unajua kuna kwanza today, unajua today mtu anashika vocabulary moja, atanyorosha hiyo vocabulary kila pahali.
Labda tu assume hivyo.
Bas.
Juu hiyo
Atanyorosha hiyo vocabulary kila pahali.
Ndio hiyo sasa.
yeah.
Ama
We kuna country niliona ilipitisha sheria.
Out of context, in context.
Ni sheria kwa hiyo country. Kila mwanaume lazima akuwe na bibi watatu. Si ni watatu ama ni wawili ama ni ngapi? Yaani it's a law.
Place kama Japan, they are looking for men outside their country to come and
Huku tu Afrika ama sijui wapi.
Hata huko Afrika sijui ni country gani nilicheki.
Niliona gava ama sijui ni wapi. Niliona gava
Ni huko Afrika walisema the ratio ya men to women, women ni 5 times more than men.
wengi. So hawa walidai, gava ilipitisha.
So hizo ni place tunafaa kukua.
They know lazima ati, me I'm okay with one wife, na amekwambia
Ongeza wengine wawili.
Wapi?
wawili.
In our African roots, our forefathers and ancestors were polygamous.
No, Mzungu ndio alituingishaga hiyo game.
Unajua kuko hii westernization ilikuja it destroyed Africa kabisa by the way.
Ya corrupt minds zetu mbaya sana.
Ili corrupt kabisa.
Mzungu hapo ndio alitumesa.
Unajua in some situation yenye tuseme you have married a wife akose kupata mtoto. Kwanza ni yeye alikuwa anaenda anaoa in Kikuyu culture. You have married a woman, she cannot give birth. Sasa ni yeye the wife anaenda anaoa another woman. Mkuje, you sleep with her so that you get children.
Hiyo si ni form.
Sasa kuna hiyo part. Sasa kuna polygamous yenye you want many wives.
Na niulize aje, kwani wasapiri, kwani watu wa mlima, kwani hatunaga hizo culture?
Sasa what happened to us? What happened to us ati mpaka women are saying nowadays ati we submit where? We submit what? Job application.
Me I think watu wanaita kwa wazee, kuna wazee wanaita kwa nini?
Feminist.
Kiama kia thuri, kiama wazee.
Oh, nani
Sasa wandikana wa nini?
kiama kiama.
Lakini kuna time walikuwa wamesema
Kimani watu nako aliimba kangoma kawaida tu
wewe, lakini wazee kuna time walisuggest men, Kikuyu men waanze kuoa more than one wife.
But shida sahi anything yenye wanasema ama anything yenye wanafanya si genuine,
Na ikaletaka shida.
It is money.
ni money.
Iliingia politics na do.
Yeah.
Sahi ati unataka kuwa leader. Ati wazee ati today I met Kikuyu elders and they wakakunini.
Lakini wa powerful.
Kuna nani Kimani wa Turako aliimba ngoma akawaambia, akawaita sini aliimba za ngoma akawaita nini ngoma akawaita Kimani wa Turako.
Kimani Trako nuri anaita tudhurigui. Oh, huyo ndio Kimani Trako.
Siku hizi ako TikTok sana sana.
Oh.
Ni aliimba hivi hiyo ngoma juu ya nini? They have politicized everything.
Oh. Yeah, na do.
They have lost wakata do sana ndo za ndo zinaongea.
Ikaruzi tu relevant.
Ati sijui wazee wameitwa State House, ati they are speaking on behalf of which Kikuyu are you speaking on behalf of?
I think hiyo ndio
Ni hiyo.
Manze.
Shida ya Kenya nao ni kupoliticize kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu.
By the moment politics inaingia, huwa ina corrupt everything.
Na ndio mpaka historia ya baba bado ni politics huko ndani. Bado mwache mzee apumzike na amani.
Manze
Mzee hapo tumpe
yeah.
wameingiza everything, kila kitu ni
heshima.
Tumpe heshima, kila kitu ni politics.
politics.
Umeget?
Yani wanajaribu kuiweka in such a way that ule ashaondoka sasa, whatever we do kasonge sahi sahi, like
So ni kama everybody for himself.
Bas.
Juu baba ni yeye alikuwa, unajua baba was the
ni kama walikuwa wanangoja, ni kama wanangoja utoke hivi nao, ah.
Lakini
baba ni unajua ni yeye alikuwa anashikilia nini. Unajua by the kwanza I wanted to say this point. Hivi baba ameenda alikuwa ameshikilia, there are so many people who are hanging on his coat.
Hata wacha watu mpaka inji.
Hebu utaona venye itaanza.
Mimi mahali nakuwa nimeperea baba heshima every time ama any time inchi inaenda kuungua.
Baba atakali kuwa anaongoza mavitu, baba anaweza kurudi nyuma,
He saved you.
Bas,
ana lean back.
Baba was selfless, by the way.
Anaambia wasee aje sasa, okay, tunataka hii nyumba na ndio tunazusha tupati, lakini ikipigwa moto si wote tutakaa nje. So hapo kwanza tupumue, breathe in, breathe out. Unaona hiyo? Mimi hiyo baba, you know that ability ya kuchange mind.
Yeah,
Umeshika? As a leader it's very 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 important. Kama kuna kitu mimi kwa maisha yangu yote naishi kutolea Raila
Sana sana.
usikuwe so, so hard.
kofia ni hiyo. Unaona hiyo that ability of like kuweka your selfish.
Influence.
Watu wanasema baba ni selfish, but saa zingine ukiangalia baba kuwa self.
It's not.
Okay, yes, uko na personal interest, that's fine. But baba saa zingine alikuwa na sacrifice personal interest zake.
I think he
Umeshika?
But
For the
sacrificed a lot.
everybody has his all her flaws.
sake of the people.
Si ndio?
But unaona ya baba ilikuwa ina make sense. Juu baba anaona aje? Hata hii leadership tunataka, umeshika? Ama nchi tunataka kuongoza, ikiungua tutakuwa na nchi ya kuongoza.
Kuongoza.
What Baba was doing, alikuwa na save nchi kwanza, alafu sasa ya pili, sasa hiyo ndo watu waende selfish. Sasa anaenda, unajua sasa lazima na ujiweke at the end of the day it is you.
To me hiyo deal ya baba ilikuwa sawa.
After saving the anakuja sasa na yeye anasema handshake sasa hata mimi nikule kitu si nimeokoa
The country and the people.
Bas.
nchi.
Mi hiyo deal ya baba, mi hapo nilikuwa naonaga.
Pia selfie, pia hata lazima angetaka self interest.
Because he has really saved us from a lot of nini.
Kwanza mimi kama kuna tuleshi
But the fact that Baba participated in second liberation of the country, akaleta multipartism, aka participate in the 2010 constitution. This guy
Msa alitupatia freedom ingine hatukuwahi kuwa na.
But I
unaona this freedom you're enjoying today, the socio-political culture freedom you're enjoying today.
Ni yeye ndo alipigania manze.
Ati we can discuss about Ruto, we can discuss about this MP, we can
na yes.
Yeah.
discuss without being detained. This was a result of Baba
Hapo
think
being detained.
unajua
he is the longest detainee, I think, mwenye ako alive.
hapo
Hey, the rest, na maybe huyu wa Nakuru anaitwaje?
Mwenye alikuwa alive, I think mwenye ama mwenye tumejua of our time, because hiyo time alikuwa detained for alafu
Yeah. Do you know when a child is born,
another thing yenye niliona, baba ako detained all that long, anatoka, the person who detained him anakuja
when they shake hands?
Baba kuona maroho.
Baba was not personal.
Hizo unaona hizo mimi unaona hizo ndo hizo cheki, imagine what happened between him and Ruto na kina Uhunye, zile mambo za Hague 2013. Umeshika? And then later amekuja amework na Uhunye. Later amekuja amework na Willy.
Ruto has
Umeget?
Na unaona mpaka 2017 wali boycott the elections, wakataka kufanya elections, but that same year is the year walianza kuongea.
By the way, 20, ikafika 2018 ikakuja nini, bakaenda mpaka BBI, Building Bridges Initiative, whatever.
Yeah.
Baba is not personal, and I think that is the aspect that every person who wants to be a leader ama politician must learn.
Hiyo ndio kitu moja.
Politics don't be personal. Unajua kuna viongozi unaona huku kwanza aspirants ama wenye wako ndani, they are personal.
Yes.
You don't want, usipomsupport tuseme alikuwa hata support yako, he's personal.
Yes.
Ameanza
Analeta bloggers wanaanza kukupiga, why are you being personal in politics?
kuingiza grudge zenye haziko.
Mimi baba, unaona hiyo strategy yake ya kwanza ku offset the balance. Umeget? Vitu zina work vizuri. Baba anaingia anazichokora. Umeshika? Then akishazichokora, unaona hiyo chaotic, tena anafanya kitu, ana create balance.
Enigma. JAKOM.
Umeget?
Jacob.
Umeget? Haya, alafu kitu kingine mimi nilikuwa nasemaga na Raila, either umpende ama umchukie. Mimi Raila akisema hapa palikuwa na stand na haiko, kitu ya kwanza 50% hiyo story ni ukweli.
Ni kweli.
Mimi unajua kuna ati hapana, Raila ni siasa, Raila anaingilia gava.
Baba is always right.
Naona Raila akisema kumebio do. Wewe
Just know pesa imepotea.
Lazima anajua.
anaweza miss na figure, anaweza sema figure zake, anasema lakini wewe kuaje 100% ujue zimeibiwa.
Ujue ziliibiwa. Hata kama atadanganya figures, wewe jua kaliibiwa. By the way, Baba has saved us from a lot.
Baba, unaona baba angekuja aseme kuna watu na gava inapanga kuiba kura.
Sio watu mbona wanasahau.
Aje jezi na baropoka. Kama if there is one politician kwa nchi aje ropoko ni baba.
Kuna
Raila aje ropoko na ako na ropokago.
Na si sana alikuwa anapiga propaganda anything ajui.
Ajui.
Joe Khamisi kwanza, kuna huyu lawyer, nini author anaitwa Joe Khamisi. Kuna kitabu yake anaita autobiography. Anasema hata 2007 nini Raila was nini?
Wacha 27. Mimi ile election naona kama kidogo Raila alishindago ni ya 2013. Sikuwa sure, naona kama hiyo naona kama kidogo tulimuwai. Lakini 27.
Ya, ilikuwa sure bet. Hiyo ilikuwa sure bet bwana.
Political analyst say.
Mimi 27, 27, 27 nini ndio.
Hapo hapo nayo wenyewe
Mimi hata I remember hiyo 27 hiyo ndio sama ma vitu zianze. Tuko down na mbogi yangu tu. Unajua kuna ile tu mko na wasee, mnaambia tu kweli. Hiki ni githimu.
But
Hii
Kuna
I think
imeenda.
hiyo na. Okay. Hiyo mi kama kuna hizi zingine si.
hiyo
Lakini mimi sija, hebu nikuulize aje. Raila hakuwa kwa government, si ndio? Ana machinery, ana pesa, ana nini? But alikuwa anahemesha gava.
mbaya.
Hatari sana.
but I think
Alafu wewe niulize aje hiyo force yote, alafu mtu niambie ati hakujaza kura kwa debe. Hiyo kitu yenyewe, hiyo
Unajua in history of Kenya hakuna campaign ilipigwa kama ya 27.
haya. Alafu mimi nilikuwa nashiki, mimi naona venye na 27. Sasa hiyo 2013, 17, hii to 2022.
22.
Mimi naambia wasee aje, mimi kuna kitu moja nimesoma na Raila. Until president mwingine akue ainue Bible hivi na apewe kisu. Hapo ndo najua Raila si president. Mimi hata kura mkihesabu, ati zimehesabiwa tuko mbele. Wah!
Ay, baba ametisha nchi bwana.
Ngoja Kasarani.
Jamaa mpaka alijiapisha akasema fanyeni venye mtafanya.
Ba.
Unaona? Mimi enye mimi ati baba ameshindwa kura.
Enigma.
Hiyo tunaweza discuss kidogo. Hata mimi nasema mfungue sama.
I think kuna watu walikuwa
Tulimnyorosha lakini fungueni saa.
Fungueni saba.
Fungua sawa.
Una
Alikuwa anakuja na lori mzima ya evidence. Wewe unasema nini wewe?
sema
Unafikiria alikuwa mchezo? Alikuwa anajua.
una mimi penye unaona sasa hiyo ndio kaumane siku hiyo 207 hiyo Martha Karua na Mishoke sijui na kina nani wakacheza kama hao na huku Nithi. Zile kura za Nithi. Kwa kuitoka voters ni 10,000,
Kuna ito Tharaka Nithi.
Tharaka Nithi.
voters ni 10,000 lakini kura zikuja 2 million.
Huko ndo ile mimi ilitokaga ya Tharaka Nithi.
Tharaka Nithi 100%.
Just.
Mimi vile ziliingia hivyo. Okay, so at least iko sawa, hii kiatu ni sawa. Hii kiatu
but I think 207 hiyo kio zenye iliingia 207, I think iliweka dent kwa Raila because yeah.
cause ilikuwa clean.
Sana, it was sure bet.
Lakini sasa
Ilikuwa clean.
Sure bet.
alafu hiyo sasa the fight after iliweka dent kubwa kwa his political career.
Sana sana.
Iliweka dent kubwa sana
Juu ukiangalia ameishi kupigwa na hiyo nini?
ameishi kupigwa na hiyo kitu because ati ulishindwa because on record alishindwa
Ameishi kupigwa sana sana sana.
On record paper.
on record, yeah.
Although Kivuitu by the time nini a pass, Kivuitu unajua alisema ajua nani alishindaga.
Yeah, ndio.
Alikuwa anaulizwa by the Kuna
Kuna clip, kuna time alihoji
I think
ka clip by the way, I remember.
yako. Kivuitu alisemaga hata yeye ajui ni nani alishinda.
I think I have seen that clip by the way.
Lakini anajuaga ni Rao.
Unajua Kenya especially hizi election kubwa kubwa, kama uko kwa system, if you don't have the government system support, kuibiwa ni haraka.
Alafu ingine yenye ilinishock kabisa, ile ni ya hii 2022.
Najua hakuna kitu utafanya.
Unasapotiwa mpaka ni government.
Na unaanguka.
Alafu sasa ashindwa aje?
it was crazy.
Alafu sasa kura yako ijai.
By the way, baba hapo ndo baba in history alipata supporters wengi mpaka wa Mount Kenya. A lot of people by the way.
Bas. Hiyo kitu hata huku nimekianga sense pia mimi.
Mi mpaka wa leo ijai sense.
Alafu angalia margin.
Huku nimekianga sense.
Look at the margin that was there.
Margin was very, ilikuwa
You see,
A very small margin.
slim sana. Sana. Ilikuwa margin ya 200,000. That's a
presidential candidate.
But Kenyans is voting with emotions. Emotions zitakuja kutumaliza haki ya nani.
Lakini lazima hii ya 2022 yenyewe kunimekea sense.
I think
Hata mimi
Azimio la umoja. Kitu ilikuwa inatembelea.
Azimio
most people hawakuamini what happened.
koma hii ya
Na hawajaielewa ni nini ina happen.
Na he went to court, si ndio?
2022.
He went to court.
So alienda.
Oh,
Lakini kitu
Judge nao alikuwa mfuko, I think.
lakini
Lazima hii ni Kenya,
Probably, allegedly.
kitu yenye iliniudhi, mimi hiyo time kuna kitu iliniudhi.
lazima upange kazi.
Hiyo stuff ya kusema ati hotea, hiyo kitu mimi iliniudhi mbaya sana because naleta evidence lori mzima na FRR, alafu wewe
Bana, mpaka Jalango alikuwa hapo hivi.
unakuja kuniambia ati hotea.
ati ni hot air.
Wote ya.
Mimi unajua,
Does it make sense?
They didn't even look at the evidence.
Hawakuangalia hiyo evidence. They just
if there is
FRR zimesimama hapo nje ya koti.
mimi
Baba anakuja na cartons.
naweza kosa kutrust yeye na vitu mingi, lakini kuna vitu huo mzee nilikuwa sure nazo. Raila akisema amebio kura.
Mjue zilipangwa.
Hiyo nayo unajua 50% ni ukweli.
Ni kweli.
Ni kweli. Unaona siku ile alisemaga Waiguru anakula pesa NYS.
Na ikakuja ikakuwa.
Nini Hunya ka protect Waiguru ka protect Waiguru. But nizamishaga Rao, hiyo ndio nilionaga hizo news. Ni ile President Uhuru wakiwa Kisumu na kina Waiguru Ojo Rao si Uhunye kwa hapa. Uhunye Rao aliambia Uhunye, "Mtu yako si nilikwambia anabonda na igoro sasa iko pande hii. Nikwambia mtu yako anabonda." Na later sikusemekana si hizo maskando vile igoro zika
Scandal zikakam.
Alafu tunamuelect tena.
I think he was a selfless and a truthful man.
Very selfless, by the way.
Wambo walikuwa tu hiyo nao mimi naweza
Alafu another aspect ni nimeangalia his family wamemshare Raila na Kenya.
By the way, they were not selfish about it.
Wamemshare because yeah, they were not selfish about him.
Raila si wao.
Juu kama venye nini his health venye ilikuwa ina deteriorate mpaka time ya campaign. Unakumbuka mpaka campaign kuna time ndege imeanguka, I think it was Nyandarua. Ikabidi achukuliwe na chopa ondolewe. Unajua like other families wangesema, ai, kwani hii kiti ni ya nini?
Yes, yeah, exactly.
Acha akae nyumbani apumzike.
Yeah. Because kukaa maybe your husband, your father, your uncle, maybe your brother, na most of the time hayuko home, ako outside working for other people.
Hey. Mimi
Hata kama inambenefit at some point, but hiyo time,
penye nilihamishaga Mama Ida ni kitu moja. Unaona mzee, hebu imagine bwanako yeye amedecide I'm belong to the public. Okay? Mimi na belong to wasee. Mimi ni mtu wa politics. Huyu mama anaraise watoto akiwa peke yake. Juu umeget huyu mama
Manze.
Yeah, sure.
hata sidhani alikuwa anakuraga na mzee anaweza kujua ni time. Umeget?
yeah.
Because I think watoto wa Raila wamegrow bila baba yao.
Wamegrow hivyo, I
Yeah,
Si ndio?
think.
for better part of nini.
For better part of their lives wamegrow. Umeget?
Kwanza formative years pale kwa detention 19 nini.
Hata
Yeah.
unaona ma 80s kukuja
Na ndo wanakuwa
Yeah, my 80s, yeah.
latest 80s, early 90s kukuja hivyo.
wakubwa. Imagine that guy after he was detained by Moi, he didn't hakujua ati madhe ame nini amekufa.
Oh, mkoro wake.
Anaambiwa after 2 months.
Ake nani?
Hebu imagine.
Enye hapo na
By the hata anasemaga in his whole life that was the breaking point. Hiyo anasema that was my breaking point.
Alafu alikuwa close na madhake.
Mbaya.
So hata alisema nini? Azikuwe karibu na madhe.
Rao alikuwa close na mama yake.
They were close.
But
Juu mzae I think alienda kitambo. Jaramogi ali nini lini?
ma early 90s. Ndio 93.
1970s huko I think.
Jaramogi ilikuwa 93, 94.
Sasa,
Alikaa na madhe.
Ndio around there. 90, 93, 94.
hey, I think
Mother nafikiri aliendaga mbele.
That guy has sacrificed. Hata ndo nilikuwa nasema, can't we negotiate with the spirit bwana? 72 hours bwana.
Baba
Tuambie baba bwana, huwezi tupea siku 3 we mourn you.
Baba alinini?
Wewe ni tuchukue hata mwezi.
Baba alinini? Baba ali sacrifice, I'll give it all.
All manze.
he gave
I'll give it all.
Umse ni icon kwa nini?
yeah, ni icon. I think now what we can say ni rest in peace. Baba the man ameenda, but Baba the spirit.
Bada. Kangor bwana, lazima tungepa respect Kangor.
Is always with us.
Tungepa exactly to Odinga.
Oh, Kangor.
Yeah. Baba the spirit is still here with us. Na hiyo spirit ya patriotism and working for the country.
Bana. Sasa
I think hiyo ndio kitu tunafaa
I hope ODM,
may he rest in peace, rest in peace.
to live. Yeah.
I hope ODM ita AON and the family.
May God comfort Mama Ida and the family.
Na ODM family and ODM party.
Sasa wale watu wako na yes.
Hizi madivision mnaanza huku na mvutano
Manze jo.
Sasa wale political orphans wenye walikuwa na hang kwa koti, Kasmuel ataenda wapi?
mingi mingi. Koti ya baba.
Kwanza Kasmuel.
Oh, ai.
Kasmuel ataambiwa wewe kijana.
Lakini Kasmuel ana kizungu ya kutosha kumsurvivisha.
No, no, you know, no.
Ai, hapana. Unajua hata kwa ameanza political career bado.
Do you know what happened? Baba saved Kasmuel. Kasmuel alikuwa jamaa alikuwa nini mbaya sana.
Alikuwa ende.
Alikuwa aende. Baba saved him. Na akamleta karibu na venye alimleta ni kama alimuona hata kama kwa national politics hata ukiangalia.
Lakini
Akamweka tu youth league. The next thing guys alikuwa anaenda baharini, ameenda Washington Fellow kusoma hiyo sijui ya leadership.
Yeah.
So jamaa amekuwa off limelight kidogo.
No, I think amemundia.
So kwa saa hii ODM bwana, unajua uko kila mtu is fighting for his chance.
Voice bas.
So wewe ni nani wewe?
Na hapo ndo tavurutana.
Yeah.
Wewe ni nani unakuja hapa?
Yeah.
Akina Salasya wako hapo wanataka akina Babu Owino,
Who are you?
Lakini London nilikuwa nafikiria ama baba alijua anaweza toka shimo ndio akaanza mimi naona kama ni strategy.
Sifuna.
Wewe Orengo sema hivi, wewe Sifuna sema hivi, Anyang' Nyong'o sema hivi, Gladys Wanga sema hivi. Umeget? I think mimi naona saa zingine kama ni strategy walikuwa wametumia ndio wajue wenye wako kwa chama wenye hawako. Umeget? Nyinyi kwa serikali. Umeget? Unaweza madhogodhanio ndio ujue mbivu na mbichi. Naona mimi naona ni strategy. Juu sioni vile mi if there is one person sioni hivi zikimpata off guard ni baba.
Yeah, they don't.
Raila vitu zihappenigi.
Baba anakuwa
Ati zile za haya.
Hazihapeniki
baba ako na machinery.
ati anastuka ati imehappen.
Raila si hao watu haya.
Alikuwa anajua.
Oh, what's going on?
Unajua hata
Haipataki by surprise.
Yeah.
in all situations zenye nimeona, people knows, mtu anajua kifo ikikuja.
So yeah, I think Raila, na especially hii mwaka yote hivi zimekuwa zikihappen ODM.
People knows, by the way. The universe talks to you in a yeah. Hata kwa meetings alikuwa, hata kwa mikutano kuna hizo video zinatokea akiongea about death nini.
Na hiyo story ya Kina akisema aje Sifuna akiongea ni chama imeongea.
Yeah.
By the way.
Umeget? Unaweza kuna hizo
Na Sifuna alikuwa anagonga serikali vibaya na wako ndani ya serikali.
Exactly. Kidogo kidogo ashaambia wasee, mwache na kijana yangu bana. Anafanya kazi ya. Kidogo kidogo nani Orengo anasema Sifuna anafanya kazi. Haya nani Anyang' Nyong'o anakuja asema huyu jamaa amekuwa SG for 8 years na chama imerun. So shida hii jamaa ni nini?
Yeah.
Sifuna naye ame maintain, by the way.
Sifuna ame maintain. Sifuna
Naye unajua ni ruthless. Sifuna is ruthless.
He's a man of principles.
Yeah.
Yes.
Unaona wako kwa broad base lakini analima Ruto kama risasi.
Na uzuri wake,
Na baba anasimama na yeye. Yeah.
lakini uzuri wa Sifuna anakwambia vitu vile ziko.
Yeah. I think hivyo ndio spirit ya baba, like nikwambie vitu vile
Apige politics vitu vile ziko.
Direct and live.
ziko instead of sugarcoating inaharibugi vitu.
Exactly.
Hii baba ameacha watu. Watu kuna watu he has left so many students.
Lakini naye ameraise
He has left.
Ameraise watu.
Yeah.
lakini ukina like za kina Babu Owino
Babu Owino alishikwa akiwa nini?
shule, yeah, like za kina Sifuna, akina Gladys Wanga, umeget?
Kampo.
There's a lot of people.
Akina our mom, dear mama Millie Odhiambo. Unaona?
By the na Millie Odhiambo MP amekuwa MP sijui ni term ya tatu.
No. Hata Nyanza unless wafanye ujinga.
I think alikuwa na mentor watu wengine like Opiyo Wandayi, where did he come from?
I think others wako na leaders.
Pia Wandayi, by the way.
Ni mtu amementor Junet Mohamed, people that are very high in the country.
Exactly. So
I think, yeah, kina Joe, he
Kina Joho.
Manze.
has met.
Una gavana wa Mombasa saa hii.
yes.
He was mentored huko hivi.
Ni mzae.
Yeah, I
Unajua baba angesimama na yeye, wewe umeingia.
Umeingia.
Mzae ameraise, mzae.
think Baba was mentoring a lot of people.
Exactly.
I think alikuwa na so much,
Chini ya maji tu, by the way.
Yes.
Mnaona tu mtu amepop up from nowhere.
but kuna kitu moja nimelearn about Baba. He was talking to a lot of people. Like ile online, maybe ka text,
Hata nilishangaa sana, by
Yeah,
Baba
the way.
hadi mimi ndio
ni
yeah.
nimekuja kuona man.
abanigi bridges.
Yeah, I think like anaongea na wale wase huko
Baba ni mse anajua ku make friendships.
Unaona kutext hivi simu hivi.
chini.
Kama Gabriel Oguda alituma, alioneshana screenshot ya juzi. Kasmuel alioneshana screenshot ya juzi. Mna text na baba hivi.
Yeah, like
Baba, I think
Saa hii MP wa kwenyu simu si yako na PA simu.
baba
Mpaka MCA. Imagine MCA mzima na MP simu ati iko na PA WhatsApp.
hamwezi mu access.
MP huwezi muaccess.
Lakini baba anabonga baka na mse. Hata Sifuna, baba kuna siku Sifuna alisemaga anaongea
Yeah.
That's why unaona mtu hata hawezi enda tambiri.
baka na wase wa mashinani. Alisema the reason why nakuwa bold nikisema vile nasemaga na the reason nasema na misimamo zangu ni juu some of this information I'm getting from grassroots.
Yeah.
Mtu wa chini na bonga.
And I think that is where you can get the real information.
Na pia unaona hata politics ya mzee Moi ilikuwa ni hiyo.
Ground.
Yes, hii comrade hapa, yeah, nimesikia point yako, lakini yeye Moi ni
Yeah.
Naisikiza ground.
we chief huko hapo wanasemaje? Umeget?
Yeah, that connection.
Haya, Moi pia alikuwa na unaona kama hapa maili 10, haiko na mzee wake tu wa kawaida, haiko kwa gavana lakini anabe
Na huo ni mtu mnaongea direct.
yeah.
Alafu sasa unaona MP kiburi ya shilingi 2, a
One on one.
DDS huwezi mu access.
whole MP huwezi muaccess ati ako na PA
Yeah.
Ako na PA.
wa simu, personal phone yenye huwezi access your resident, watu wenye unasimamia.
Yeah, exactly.
Na hapo that's why leaders wengi huwa wanapotea. They have a lot to learn from Baba.
I think that connection ya grassroots ni very important. Connecting with people from the
Very important.
Yeah.
ground.
Unajua mimi tuseme kama naongea na MP direct hivi, niambie mtu, by the way, ukipigia MP azikosa kuchukua.
Kuwa.
Hiyo ina create nini?
Unajua hapo ndio inafanyanga Gachagua anakaa superstar wa Mount Kenya.
Very good relationship.
Juu
Hiyo kusikiza wa Kenya.
unaona kukuja kwa barabara kwa tusenta. Unashika?
Yeah.
Unaona? Ana hizi makamukunji. Hapana, hiyo yeye anakuja Mshwarami, sijui Kamoteine, sijui Karema, sijui unaona ule tu funny funny
Naongea na bas.
Yeah.
Sio pozi ya kukuja kuita ati Wazee 10 unaenda unawamute unasema I met grassroots leaders.
places. Yeah, I think
Wagani?
Yeye anaingia ground.
hiyo ground, yeah, key point nione kuconnect na grassroots.
I think hiyo connection ndio ina bring out hiyo leadership ya.
Na ODM, they are very good at that.
I think kitu yenye alikuwa anaona ni hiyo vulnerability that huyo mtu anaweza kaa hapo akwambia ukweli without knowing, kutaka kujua consequences itakuwa nini.
Yeah, exactly.
Hiyo ni vulnerability level yenye ilituma even anakuwa na ile heart ya humanity yenye naweza saidia mse fulani, naweza saidia mse without showing people nasaidia mtu.
True,
Baba alikuwa na roho kubwa. Unachukua political enemy wako mwenye anataka
Imagine after mumelimana anashuka
anacheza na career yako ya politics, anacheza na biashara zako to the point anacheza mpaka na familia, and yet unakaa naye chini mnakunywa chai naye.
manze,
Baba alikuwa na roho kubwa.
for the sake of Kenya.
Hey, I think he was so alikuwa genuine.
For the sake of Kenya.
Ule
Hey man, open.
yeah,
JAKOM.
Too open.
alafu yeye alikuwa aje, lazima hapa kuna njia, there has to be a way.
yeah.
It doesn't matter ni gani.
Mata ni gani but
Umeget? Lakini lazima pakuwe na for this to work
Bagua na njia.
ni lazima utafute solution.
lazima. So it doesn't matter ni njia gani tutapitia, lakini baba alikuwa hizo design za lazima there must be a way.
Yeah.
Sasa pale watu walikuwa wanasema ati sijui ni selfish nini, yeye alikuwa anaweka nchi mbele. Akimalizana akisort, sasa yeye anakujia cheki yake.
Anajiweka mbele sasa.
Of course, hiyo ni
Na hiyo ni kawaida.
For me juu wenye last
kawaida. Huwezi okoa nchi halafu ujiache.
Hey, like
year kama angekujaga vitu vile
things were not
Gen Z bado ingekuwa barabara.
Manze jo.
hizo vitu vilikuwa zinaenda vitu vilikuwa zinaenda. So me I think
juu at the end of the day hata ukiwakia mtu ama ukifanya kitu fulani, at the end kuna kitu una expect.
Manze.
Kwanza umeokoa nchi. So what, let me now come back. Sasa tuongee ngapi sasa?
Manze.
Mi kitu ilikuwa imenibamba, ilikuwa imefika mahali mpaka wasema okay, before last year hizo mavitu za Gen Z unakuta mpaka Kenyans wenyewe ndio iko, "Hey, baba ongea bana. Baba ni nini umenyamaza bana?"
But then baba alikuja akaokoa juu.
Alikuwa ametulia by the way.
Sasa ilikuwa imeacha kukua ya Gen Z mpaka Gunzo ameingia sasa imeanza kumix, imeanza kuharibika, now people are dying everywhere.
Yeah, so I think hapo ndio sasa Raila nafikiri alikuwa anakaaga naona aje. Penye mtachomea hizo kibanda au ndio mtachomea nyumba yangu na ya ule na ule mama mjane na wale watoto, na hapo ndio mtachomea shule na soko.
Juu naye president alikuwa amekausha kichwa.
So before mfanye hizo vitu zote, wewe ni aje hizi vitu ziende vizuri, tunaweza meet tupange vitu.
Na yeye kibonga.
Nchi ni management. Nchi ni kumanage vitu.
Kakuja akapita katikati akapeleka ma CS nini.
I think ni management. But I think kitu yenye
Sisi bado tulikuwa tunapigana online. Sijui mwe mlilipwa tusiende State House, sijui this was paid by who, this was paid by who.
yeah, baba was there in the State House wakiongea kitu fulani imeendelea.
Yes, but I think hiyo period amekuwa kwa gava amesaidia kucool vitu chini.
But I think kitu yenye pia imemesa baba ni hizo report zenye wamekuwa wakifanya, like hizo wakikaa chini wakishaandika hizo point zenye tunafaa kufanya nini na nini, zinakosa kuwa implemented.
Sana.
Lakini pia I think Nera at some point alikuwa anaangalia naona aje. Okay, unajua nini unaangalia design aje, if tukiimplement hii kitu ita create more ita solve only 20% of the problem, lakini ita mess 80%. So there is no point ya kufix a section part of the problem ama usave ka kitu.
The larger part ni the problem.
Okay, for example, okay, kuna issue kama issue ya Mau forest, hizo mashamba, ile issue inakuwa between Kalenjin community and Maa community.
Yeah.
Umeget? Haya, ukisema uende zile land reports, zile ma sijui whatever land reports, sijui whatever.
Yeah.
So if we implement kitu kama hiyo, so unaweza lete, I think vitu kama hizo ndio baba na gava walikuwa wanaangaliaga. If tukiimplement vitu zingine, some reports, umeget?
Yeah.
So harm itakuwa kubwa kuliko solution.
Kuliko solution yenyewe.
So I think ni hiyo ndio kitu Raila, hizo ndio game Raila alikuwa anacheza.
Solution, yeah.
Umeget? Na ukiangalia kitu moja Raila alikuwa anafanya, Raila alikuwa anataka nchi vitu zinaenda smooth. Unaona?
Without pressure, without
Bila pressure.
Hakuna pressure, hakuna kuvurutana, yes.
yani I think kitu alikuwa anafanya, alikuwa relaxed when doing his decision, not hasty.
Yes.
Yeah.
Unajua ukifanya kitu na haraka unaweza mess up, but mtu mwenye anakuwa slow.
Na kwa ile ya revenge. Ile ya wacha tuchukue hii serikali, hii community itaona.
He was not
Wacha tuchukue serikali.
Rao was not vengeful bwana.
Akwa
Tunajua watu wenye wako kwa serikali wenye ni vengeful na hatutawataja.
So Rao akuwa, sidhani akuwa, although hata ukipeleka chini kidogo to community level, Wajaluo si watu wanakuwa na my issues.
Lakini Rao hakuwa 24. Na hakuwa pita.
Yeah.
Unaona? Ni watu peaceful na watafanya shughuli za I think Mjaluo mnaletanaga ukimwibia tu kura.
Ukimwibia
Hapo
Wanaingia maandamano kama kitu ingine.
I think hapo hata ndio I think hiyo ndio
hapo tu.
Hiyo tu ndio inakuanga issue.
Hii inakuwa tu issues ndio.
Alafu the issue, see, whatever I have seen, hawatakangi, hawapigagi mtu individually most of the time ati wakutarget na ubaya ingine yenye
Hapana.
Yeah, bas.
itakuharm to the level itaua watu 20, watu maybe
Do you know mi nimework na people from Nyanza, Waluo, mi nawapenda wakiwa dosi. Juu vitu, juu unaona kama tuko tumeandika pale kwa list, kuna chai ya saa 4.
things do run.
Okay? Na slice 3 za mkate. Na lunch sijui kuna nini. Mi nakwambia ukikuwa na mdosi Mjaluo, mi nakwambia unaona kila kitu kwa list.
Pesa tas.
Fuata list.
Nakwambia pesa tas.
Hakuna kuruka anything.
Dennis, iko pesa tulitenga ya hii kazi. Si iko. Watu wakunywe chai. Umeshika? I have a friend. Anakuja mahali tunaendesha chai. Ambia, Moshi. Jameni, hii ni kikombe. Kikombe imekuja imechapa. Aniambia aje? Na si we are paying. Mbona watu wao kikombe inakaa hivi?
Ai.
Sasa zingine ikuja na kikombe.
Wako na class.
Ikuja na kikombe yenye tubambi. Anambia, no, don't take it. Wacha kuja badilishe.
Maisha kikombe.
Na mimi kutoka siku hiyo na mimi nikajua, iya, wewe ziko supposed kupewa tena kikombe ufana nalipa. Na mimi nikajua na yeye mtajua, we, usiniletee cheki mo. Kwanza umekuja, kwanza bingwa ananifurahisha, chai imekuja, sijui utinga tingika.
Nimemwagia mwagika hivi.
Unasema, excuse me, madam. Sina ubaya. Lakini hata wewe tu look at this cup.
It's just being honest.
Mimi hiyo yangu iko hapa. Mi yangu hapo ndo nakumbuka.
Ni kuisha imeisha.
Hata mimi nakumbuka.
Wacha ni confirm.
Hizo nyingine yote inakaa bro.
Hata mimi yangu. Hatuwezi na tunalipa chai.
Nilikuwa na confirm. Unasema nilikuwa na confirm kama iko.
Exactly. Aya, si jamaa
I need my cup to be clean and my tea ija spill.
amekuja hapo na chupa ya maji fani fani. Hizi sijui rivers, sijui spring water, sijui forest nini. Akabesi jamani, ai jamani, look at my bottle. Hizi iko na Serengeti. Hii ndio maji Serengeti. Fanyika. Hapana, unarokotia chupa huko unafanya refilling ya maji. So mimi kako nikienda mahali nikute mdosi ni mjaka, mimi najua niko home. Sasa shida inakuwa moja. Kama ulikuwa umeambiwa utapaka rangi hiyo kuta, kuti tatu, aki utapaka tatu. Tu pake ya kwanza na ya pili, ati mimi naona iko sawa.
Attention to details.
Do another one.
And okay, instructions inasema upake rangi.
Bas, follow instructions.
Exactly.
Kabisa.
So me people from exactly.
What are the instructions say?
So me I think sa zingine mimi naona saa zingine we give these people opportunity ya kuongoza nchi. Mi nataka zingine leadership ya mjaka akiwa prezi juu hata mnaweza hata kama uendi mahali mnaweza vaa suti.
They don't settle for less, bro.
Yeah,
Mnaweza enjoy
Exactly.
they don't settle
bas, hiyo
They don't settle
Standard.
for less.
sasa.
for less.
Yeah.
Standard. That's the word.
I think standard tunafaa
Wako na standard by the way. Sasa ndio tuna regret it, tungepea baba tuone chance tuone.
Mimi hiyo.
Tulimpatia ni vile sasa huwezi jua kulihappen nini.
Baba sawa, sasa sawa.
Baba,
Sasa ziko
hiyo election iliniuma hata
Sawa ilikataa.
tuliambiwa ni hot air, sasa tungefanya nini?
Sawa ilikataa. Si kura alipewa lakini sawa. Hebu imagine hiyo mng'ang'ano yote bado Mount Kenya ilimpea 1 billion.
Tunawaletea
Si ilikuwa 1 million?
imagine
Votes, sio?
Bas.
hata plus extra I think.
Exactly. Mount Kenya hebu imagine.
But then 2022 watu walisimama na nini na Rao mbaya sana.
So
I don't know what happened. I think it wasn't to be.
Kuna watu walikuwa wanasikiza Uhunye wenye alikuwa anasema.
I think ni the king who never ruled.
Unaona siku hizi, unaona ka siku hizi kwa mtu anakataa no kunyesi hata kizambia watu wa Mount Kenya waende shamba saa 12 asubuhi wataenda.
Very fast. Very fast. Very fast.
Saa hii.
Wanamwambia Muthamaki, you told us.
Hey, Si unyeke za waambie nyinyi wote.
Wanamwambia
Walai tena.
Msikule sapa.
Hamtadishi.
Utasema sitakula, ndauliza swali kesho.
Muthamaki amesema.
Nasema sema nisikule. Sitakula. Juu last time alisema
But kuna aspect that we should be very careful ni kufikiria our future and like kukaa tu unafikiria ati msee fulani amesema, msee fulani atafanya zi, we kaa chini, analyze that guy ni msee wa type gani, spirit yake ni msee anakaaje.
No hunye kasa you need to analyze anything.
Sahi political sahi obvious.
We need to also analyze because ukiangalia tuseme vile baba alikuwa, ukiangalia watu wenye walikuwa around baba, kuna some opulence wana show kutoka waingia kwa gava yenye it is not right, eh?
Oh yeah. Unajua saa mahuru type ni mahuru type. Unaona?
Si, sasa nasema lazima we scrutinize even wasee kama hao because akituambia tu support msee kama huyo tunafaa kumng'oa.
Tena sahi kulingana na venye wave ya political imechange kutoka Gen Z wakuje, I think people are gonna be very careful. Watu hawatachagua sahi politics hazitaenda story ya chama.
Hiyo ya Gen Z na vile baba ametuondokea.
Story so mambo ya cha we kaa na
Political landscape.
Imechange mbaya sana.
chama yako, stay with your party.
Wewe uko na youth wa Baringo vile walidai.
Ule Gen Z wa nini senator.
Hata so waliambia Gidi aje, we love you, wewe ni kiongozi wetu. But discussion yote mli have na prezi.
But no. We are not gonna recycle leaders.
But ile discussion mli have na prezi ilikuwa na personal level, hiyo ni mambo yenu.
Bas, hiyo tuhusu.
Kuna huyo Gen Z anataka kusimama huko senator.
Si tu. Na majenzi mabezote walimsupport.
Na nasikia hata alipoa nini? Hii gari inakuwa pia inakuwa na kicontainer ya kupiga campaign.
What my majenzi
Kuna mtu alijitolea by the way. Fuel the car wenye wako available, waende wachape.
Siasa ya chama,
Sasa hii come with your party, stay with your party there. Si tunaangalia mtu.
siasa ya chama inaenda ikishaga.
Siasa ya chama itaisha,
Siasa ya chama
Inaenda ikiisha.
itaenda ikishaga.
Sasa hata ule president ataingia juu si kuna kadhaa, kuna kama Omtata, kuna UCJ, kuna Maraga.
Maraga, Matiang'i, kuna Kalonzo.
Ule president ataingia juu wako wengi na kila mtu ako na supporters because now people are staying, wanakaa chini wana analyze.
Yeah.
Unasema I'm supporting Matiang'i because of this. I'm supporting Maraga because of this.
Yes.
Mtu hata hakutakuwa na ile upuzi ya almost sijui 5 million huyu ako na ati itakuwa tu two lions.
Kwanza wasaini wengi.
Sasa watu watapigana sana.
Kitu najua bunge ya next week, ya next election, both at county level na national level, hizo bunge zitakuwa zina madhogodhanio. Unajua kuna ile majority.
zitakuwa very different.
Hata sioni chama ya majority mahali.
Walai,
Hey.
Juu unajua vile kutaenda, juu unaona sasa, okay, unaona for example, unaona venye Riggy G anasema mtu wote kwa against Mount Kenya, huo ni adui ya Mount Kenya, si ndio?
Itakuwa ngumu.
Meaning that mtu mko supposed kuchagua ni wa chama ya DCP. What if murio wangu ama madam mwenye anataka kuchagua, unajua kuna there is a young lady here, a young man, whatever the case may be. Kama mimi nataka wa chama ingine, mimi ndo ananibamba ama amekuja independent.
Yeah.
Unaona, unajua sasa mimi utanilazimisha nichague DCP.
Yeah.
Ni kweli, yeah.
Unaona,
Yeah, no party
Sasa hapo ndo tunatoka sasa.
juu niko
Hapo ndo tunatoka.
hapo ndo tunataka kutoka.
umeget.
Unaona ile ati ile wave kama ya wazazi wetu.
Bas.
Yes.
Ati venye tuko tunasema wheelbarrow kutoka juu mpaka chini sijui blue floor no.
So kama ukikuja ukiwa DCP unanibamba na uko DCP sawa.
Sawa.
Lakini ukikuja na hiyo DCP lakini unibambi, uko independent ama chama ingine, mimi na mtu wangu.
Unibambi. Bana.
Yeah.
Unaona? Haya, kuna unaweza pata story ya DCP ndio imeshika Mount Kenya, lakini utapata kuna mtu amekuja na Jubilee, you are like aje, mimi huyu
Saizi hatuvote na chama.
siasa ya chama itaenda ikisha.
Mambo chama ndo huyo ina mess hii country.
Yeah.
Hii siasa ya chama.
Hata vile nimeona hiyo, nimeona vizuri.
Ni mbaya sana.
Unaona hiyo bunge, watu wasienda wakiona chama. Juzi usiambie kwa kulingana na chama yetu tu hii motion tuna vote hivi.
Hivyo ndo wanaenda kubunge kuvote by the way.
Bas.
Yeah, that's what they do.
So mimi no, ya round utapata aje?
Sasa kupitisha bill parliament utakuwa unakapitia, lazima uconvince wabunge.
Utapata exactly.
Si ile ati sijui ati the president has bought his MP na hii pesa juu ndio majority.
Haya, okay, unaona kitu kingine ukiangalia kasa hii unapata both at Senate na National Parliament unapata people from 40s ni wengi sana. Below 50. Si ndio?
Yeah.
40s ni wengi sana. Unaona nyingine tunaenda utapata watu wa 30 na 20.
Kabisa.
Yeah.
Ataingia.
Tuone ingine tunaenda utapata wa 25.
No, especially unaona MCA itaanzia 20 something. MCA wengi watakuwa 20 kitu.
Kwanza MCA na seti ni kuchomea mtu. MCA, unaona MCA akipita 40 years, akipata 40 years itakuwa tricky.
Anafaa vijana, huyo ni mtu.
Ni ngumu sana.
Itakuwa noma.
By the way, MCA ni kiti ya vijana bwana.
Ni vijana, watu young.
Ya kugrow in leadership.
But na politically.
MCA mwenye amepitisha 45 years itabidi aconvince hao vijana sana.
What are you doing? Anda huwa analala bunge.
Inakuwa ngumu.
Umeget? So utapata the next, utapata all the parliament, utapata uanze bunge, hizo bunge ya national bunge, senate bunge na bunge county, utapata young people watakuwa wengi sana.
Itabidi amepiga kazi.
But this is the problem. Si ati nakataa leadership ya young people. Unajua at the end of the day, una need watu wamekuwa hapo mbele yenu, wanaelewa vitu vile zinafanyagwa na vile zina umeget? New design tunasema aje? Raila alikuwa na ability ya hata akikuja na majoto anaona hivi vile mmekamu mkienda hivi mtachoma nchi. So kwanza nawapiga parking. Unaona?
Na kuadvise wacha kusimama, fanya hivi.
Hebu angalia mtu kaa Sifuna vile amepelekwa, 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 amepelekwa.
Pole pole.
Unaona babu kuna principles Raila amemfundisha, hata babu mwenyewe akitaka kwenda against those principles haezi. Juu baba amesha kuna watu okay, angalia mtu kama hata huu wa Western, anaitwa Kalembe ama huu kuna huu Haemba ama whatever.
Aizi, yeah.
Kuna huu MP wa Western, umget? Ametoka from ODM. Unaona watu wa ODM ukiwasikiza, unaona kuna kaubaba fulani ndani ya, kuna principles za Rao ndani, kuna vitu za Rao, kuna philosophy ya bao na ya Rao wana practice ba.
Yeah. Kuna principles za baba, yeah. Oh, Khalwale.
Yeah, step at a time.
Yeah.
Exactly. So I think hata the next, hata kama tutachagua Gen Z, tukue very careful.
True.
Juu unaona, unaona juu hebu imagine
Unajua tena kuna Gen Z by the way, hata unaona hapa hapana by the way. Mimi unajua hata nawaambia ukweli Facebook. Nikiona watu umeanza kuvai, kwambia za uko na mchezo bwana. Unajua kuna watu by the way, as much as we want the youth waingie kwa opposition, tena hatutaki kuweka mtu ati because we are Gen Z.
Yeah.
Ba.
No, no, no.
Hiyo si qualification.
Hiyo being a Gen Z does not mean that we must choose you. Hiyo by then ndo kitu by the way watu youth must understand.
Unaweza chagua Gen Z wa siku moja tu akiwa parliament waambie speaker na by the way utachoma na si kesho ni saa hii.
Yeah.
Hiyo ndo kitu by the way watu wanafaa kujua, especially the youth people wenye wanataka kuvai.
Gen Z wanaweza wasahau on my MP watoka kwa barabara waanze kudemonstrate
Mm.
Ni kweli, ni kweli.
parliament. Unaona MP kwa street.
I think kitu yenye wanafaa kukuwa na
Alafu wademonstrate bunge yenyewe. So we to be careful.
bado hawajagrow ile aspect ya kunurture.
Okay, si ati wasichaguliwe, but again tukuwe na hiyo
Yeah.
But sikiza,
Balance.
balance, tukuwe na hiyo balance.
but being a Gen Z does not is equal ati you qualify.
Ni qualification.
Now this is the problem.
No, it is not.
Now this is the problem.
You might be a Gen Z but a foolish Gen Z.
But sasa this is the problem, eh? Imefika mahali tumeonaje wazazi wetu wametufail. Si ndio? Imefika mahali na especially hawa iko sasa like aje mazi juu mimi nimetoka uni hii ni mwaka ya 5 bado niko nje.
We want to show them how it's done.
Sijaipata job. Umeget? Sasa umeshikana watu kama watano wenye unafikiri hivyo. Deno utarushwa nje.
Walai.
Watasema tuingie kwa hiyo system.
Ni kweli, ni kweli. And I think hiyo ndio kitu yenye inatuma.
Sure.
Ni hivyo. Juu unaona mse, hebu cheki kama huyu mse mwenye alikuwa amehack ni bank mbili. Huyu mmoja tulio juu, unaona ati alikuwa na test. Alikuwa na test software.
Ilikuwa ni betting app.
Oh, ule wa betting kama?
Oh, ati alikuwa ni software.
Oh, betting up fulani eh.
Ati umeget. So hao ndo watu una deal na mbona wasishikane? Nimeona wameanza discussion nyingine. Ati tutumie blockchain technology for voting systems.
Voting, bas.
So sasa imagine wewe umezoea kura hivi ya box.
Yeah, I've seen that too.
Hao wamekuja na wewe hata blockchain yenyewe unajua ni nini?
Yeah, kuna blockchain technology, it's a conversation.
Sasa hao, oh, sorry. So wako hapo. Sasa ndio nakwambia pia hiyo mbio yao inaweza enda ichome. Unaona?
We also as young people,
Jezi anataka kujua aje, Jezi anataka kujua aje. Tuniport mind kwa nini?
Bas.
As young people lazima unajua kuna kitu by the president was saying. There was a time he was speaking to the Young Parliamentarian Association members. Akawaambia, for you to lead somewhere you need to understand your country. So especially the Gen Z wenye wanataka kuvie, we must be mentored.
Hiyo politically we must to accept.
That's the thing. That's the thing. Ndio nasema kwa system enyewe wasikue peke yao.
We need to be mentored, by the way.
Wasikuwe peke yao, wakuwe na watu wako na
Wasikue
Yeah.
experience.
Tusiende sisi wote ati Gen Z. No, we need people because wale leaders wote wako si wote wabaya.
Unaona kama for example wenyewe nikwambia ukweli, nifika siku ya kuvote. Mimi kusema tu.
They are good people there.
Mimi yenyewe Kabiru nikwambia kitu ya kwanza, nikiweza ingia hivi polling station, niangalie ati kuanzia ati president mpaka MCA ati 90% Gen Z, mimi afanyia kwa tata mtu mzee.
I think
Kwa sababu juu unajua ni aje, let's have that balance ya
We are doing nothing hapo.
kuna
ukikuja kwa system wacha kuta watu wengine
Tufanye smooth,
Basi wenye wako na
wenye iko smooth
ikuwe smooth transition
yeah.
transition,
ndo by 2032 sasa
I think kuna aspect ya vitu kama tuseme president, you need someone who is very sober na mature,
sober,
experience
yeah, na experience.
experience, mature.
mature sana.
When it comes to pia governor, you need someone who is very sharp.
ako na political intelligence.
Yeah, ikikuja mtu kama speaker of the National Assembly, speaker of the even wa counties, wa Senate. Unajua speaker is very powerful, na speaker ku manage that parliament
Sana sana.
It's not easy.
Kumanage
si rahisi.
Lazima life, yeah.
people from all walks of life, older than you, younger than you.
Si rahisi. Yeah, we need people who are very sober. Then when it comes to kitu kama cabinet, we need very sober people.
Sasa
Hapo kwa
Educated bwana, watu technocrats, wale wanaitwa technocrats.
sasa mi kwa cabinet hapo sasa ndio mnaweza Gen Z.
We need technocrats. Sana
Kwa cabinet juu
hata wacha tuseme na CS acha kuwa mtu experienced. PS,
PS bas.
unajua PS zinaenda na nini ministry at the end of the day.
public secretary. Ukuje kwa counties, wachana na CCCM au county executive committee, kuja chief officers, weka Gen Z.
Hao ndio wana run. Hao ndio. By the way, talking of the governors.
Technocrats, watu wako na skills.
Unajua nimeangalia both government previous ya Uhunye na hii, cause hizo ndio zimekuwa under devolution so far. Sometimes nimekuja kurealize tuna blame national government na ni mess za governor za county.
Unajua governor is the president of the county.
Cause kuna swali mimi naulizaga. Niulize aje, okay, huyu governor amepewa 3 billion, 5 billion, 6 billion. Government imempea ni kamsari. Si ndio?
Yeah.
Sasa unataka government kujifanya nini?
Kuna
Ishampea do. National government inakuja kufanya.
you are the president of that county.
One thing I don't understand,
Yeah, ukishapata pesa yako you're supposed to work on it.
Wewe manage county yako na hiyo do.
Na bado unaingisha pesa yenye unaokota kwa your county tax.
Haya, kuna barabara ya governor, kuna barabara ya MCA, kuna barabara ya MP. Si ndio? So national government we MP imekupea do. Si ndio? Haya, county assembly imepea MCA do ya kuunda barabara, hizo barabara ni za governor, naye ana barabara zake, si ndio?
Do.
So hapo hivyo wenyewe hapo ni wapi national government na
Barabara tena amekuja kujibu.
The only thing wanafanya kubwa ni kureport we have collected 1.25 billion in taxes.
niliona my friend
So why is it?
Sakaja amesema revenue ime increase due from what to what to what, na akasema ati simuona tunaweza make, inawezekana. So nikashindwa je, au serikali nini inawezekana, kuokota do ama kufanya job?
But drainage, Nairobi is flooding. Nairobi of all the counties, Nairobi of the counties is flooding.
That's the thing. So I think kuna vitu, kuna mahali itafika.
Yeah, like I think tunafaa kuifeel, si kuambiwa ati tumeongeza do, tunafaa kuifeel hiyo do
You feel
Bas.
Mimi
imetumika aje.
Tumika aje? Ndio hiyo.
kama kuna mahali support Ndindi Nyoro ni hapo. Wacha kuja kuniambia vile GDP imegrow. Wacha kuniambia vile economy imeimprove.
Inasaidia nani?
Wacha kunipea figures. Wacha mfuko yangu inipee figures. Wacha mfuko wangu ifeel hizo percentage.
Bas. Wacha mimi mwenyewe ni feel hiyo effect ya.
Wacha are you getting?
Yeah.
Wacha hata ng'ombe yangu nilikuwa nikamwona dairy meal, siku nikamwona dhara.
Wacha ile ukienda hospitali you can get a, uambiwe uende ununue dawa huko. The pharmacy is full as nini. Kukinyesha hauanguki kwa mtaro, the drainage is well put.
So I think kuna mizigo zingine tunabebesha government, national government, but si problem ya national government. Shida iko kwa
And that is why civil education unapata it is necessary. So that hata those vying and young people, they know.
by the way, sasa tunaanza kuleta ma lawyers, watu waanze kufundishwa stories za constitution.
Ni kweli, yeah.
Yeah.
Juu watu wengi hawajasoma constitution.
Na kuna kitu moja tu nataka kumalizia nayo. Ukienda place kwa OC, the first thing yenye unapatana nayo kwa gate ya OC ni chemist.
True.
You just know there is a problem. Ukienda hapo upate the first few things yenye unapata hapo ni vibanda za matunda. Just know you are in the right place.
Za matunda zina make sense.
That is the right place. Hivyo ndio nataka kusema.
Enye
Hiyo ni place mzuri because Everything iko ndani, chenye unapelekea mgonjwa ni lakini si kukuja nje
Ni matunda.
Fact kuna pharmacy,
by
Chemist, pharmacy zimejaa hapo nje.
Yeah, by the way.
Yeah.
Hapo ndo unatuma uende dawa
Imake sense. Kwanza imake sense government hospital unatumwa kwa chemist iko hapo nje.
nje.
Unatumwa kwa
Like literally, unajua mtu wana, what are we doing bana?
ama unatumwa
A national public hospital, you have
Unatuma kwa specific pharmacy ama chemist.
ama lab.
mtu ameandikwa hapo akaamua kufanya privatization nje.
Ama unaenda unabuy dawa kwa chemist unapata ziko na government labels ama logos.
Bas.
Na saa hizo ni chemist nini?
Yes. Na ni private
Yeah,
Private chemist.
chemist.
kuna one issue nataka tu we just comment as we finish ya mental health. Pia our guy alituacha Kimani Mbugua
Kimani Mbugua.
Kimani Mbugua manze.
Manze.
because of some mental health issues.
So sad.
Can comment on that as we finish the show.
Yes. So okay, for me, okay, there is
Especially because it is the issue that affect even the young people so much.
I think there is two causes za zenye najua so far za mental health. Moja ni drug abuse na hiyo ingine ni issues of stress na depression na life, ni lifestyle.
Wewe bas.
Umeget? So mental health yenye imekosio ni abuse, drug abuse. I think okay, sitasema ati ni mtu kujitakia, but hizo zinakuwa personal decisions and choices. Umeget? So for me I'm like aje juu ukiangalia somehow, okay, sijui kama ni motion ya watu ama Kimani alikuwa introduced to mambo za drugs in someone else. Hakuwa hizo mavitu. Umeget?
Yeah.
So for me, take care of yourself. Ile environment yenye uko, mabese yenye uko nao, vitu zenye na kuintroduce into ni vitu zinaweza cause issues in your life. That's number one. Secondly, ile kama kitu tunaongea juzi ile ya story ya kudeal na rejection kwa relationship, hiyo ni kitu inaweza cause mental instability ya mental health juu kuchukua ma stress, ma depression na
Yep.
Depression kwanza, depression sana.
nini na nini mavitu ka. So for me I'm like ikifika ni story ya life inaweza cause stress to the point where inakuwa chronic. Sasa unaenda kuingia kwa depression. Kama usiishi life juu ya wasee wengine.
Yeah, exactly.
Unajua kuna ile ulikuwa job ulikuwa unalipwa 200K, hiyo job imeisha, you can only manage 50K per month. Uanze kujipea stress, utaki kuhama nyumba yenye ulikuwa unakaa, utaki kuchange your lifestyle.
Yeah.
Umeget? So for me hiyo ita cause a lot of stress. Umeshika itaku
I guess juu huwa tuna self acceptance ya vile situation iko at the moment.
The other thing before you get into deep hiyo ya depression na chronic stress, we know yourself.
Bas, ndio hiyo.
Okay? Angalia vitu vile ziko, accept vile vitu vile ziko, rudi kwa drawing board, anza kuchora tena.
Manage the things that you can manage. Zenye huwezi manage, acha kujipatia pressure na.
Kitu inaweza trigger, kitu inaweza trigger clinical stress.
Yeah.
Yeah, true.
Umeget? Ni kitu itaita down spiral to depression. Kama si medically, then like hizo vitu za madrugs na nini na nini na nini. Hizi vitu zingine, manage yourself, accept nini zinaendelea, adjust vitu mbili tatu.
Ndio hiyo sasa. Yeah.
Kwani tumeona watu mara ngapi watu wakidunda na wakiinuka. Obinna ni moja. Ana crash every time akirezi.
Manze unafika rock bottom na unaamka tena
Bana.
Na unaamka na una bounce back.
unaenda.
I think ni kugonga chini na ku
Na kuamka, you dust off, you stand up.
And then seek help.
Usigonge ubaki hapo.
And then seek help. Kama ifika hapo mahali penye maybe una feel like you are losing it.
Talk to someone bwana.
By the way, watu waongee na wasee.
Ongea bana.
Usijiwekee vitu zenye unajua zitakuletea manini.
Exactly.
Yeah, I think imekuwa some great conversation.
Mental illness.
Yes.
So guys, keep liking, sharing, commenting, subscribe hapo mazee. Tufungie kitu moja tumalize.
Yeah.
Haya, so it's been an honor being in this Catalyst Corner podcast.
Yes.
Let me finish and say kuhusu kwanza ya mambo ya mental health. You have to pray, keep your circle small and know your circle.
Yes.
Mambo ikiharibika sana, you talk to someone, things happen na mambo ina move on.
Tafuta mtu muongee. Pressure isikuwe yako peke yako. But then kuna kitu nilipost, hiyo go to the mental health, kuna kitu nilipost kwa TikTok.
Accept what happens.
Sisi wote kila mtu hapa, hii ni mara yake ya kwanza kukua kwa hii life.
Manze, ni kweli.
Hakuna mtu anakuja kwa hii life mara
Yeah,
Ni
mbili.
true, true, true.
kweli.
But
Ati niliendaga niko season 2. Kila mtu ni mara yake ya kwanza kukua.
it is our first time being in this one.
So, it's my first time to be in this life, live this life.
By the way,
Hiyo ni kitu iko, by the way, ni true.
Umeget? So, I'm not perfect. Na usi expect perfection from me.
Na watu wa reduce advice bwana.
Bana, mi kwanza hiyo sana.
Si ndio hiyo sasa?
Reduce advice jameni.
Watu wanajiita ma life coaches huko nje.
Where reduce,
Reduce life, reduce advice.
Stop lying to the youth.
Ati life coach.
This is your first time living here. It is my First time living here.
Ati mimi ni Kila mtu mara yake ya kwanza kwa hii dunia.
Reduce advice.
Punguza advice kidogo.
Mwache kupea vijana pressure.
Wewe pressure.
Ati if you are 20, 26 years you must have a passport.
But
Sijui you must have 10 birth certificates.
Na hizi story ati trust the process,
You should have gone to Zanzibar.
trust the process.
trust the process.
Which process?
Hapo ukiuliza mtu ni process gani alifuata? Ni God manze.
Alafu anakuwekea pay bill hapo. So you want me to pay you to write to me?
Target hiyo.
Ni God man.
Anakusumbua hapo na trust the process. Trust the process. Hapo unamuuliza process ni gani? Ni God manze. Sasa
Alafu bado anaitisha do.
Na anakuwekea pay bill. Tuweke hapo za cabbage.
mwanze tupelekeni pole pole.
Yeah.
So guys, keep it tuned, keep it locked.
Manze.
Tunawapenda. See you in the next episode.
Msubscribe
Yes.
Subscribe nani we.
this podcast.
Love you guys.
We out.